Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo The Football. Katika sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia wakati Dr. Vivian akiwa amejipumzisha akiwa anatafakari namna mambo yanavyokwenda, akawa amepewa taarifa kwamba balozi wa Marekani alikuwa amefika kumuona. Hakuweza kukataa, akaagiza kwamba akaribishwe ndani. Amekuja kutafuta nini tena hapa huyo balozi? Wanataka nizungumze lugha gani ili waweze kunielewa? Wanajaribu kutumia kila mbinu kuweza kunishawishi lakini hawatafanikiwa. Akawaza Dr. Vivian na kujiweka tayari kwenda kuonana na balozi. Balozi Abraham Craig, karibu sana. Habari za Jumapili? Habari nzuri Mheshimiwa Rais. Samahani sana kwa kuvamia bila taarifa. Usijali Mheshimiwa Balozi, karibu sana. Asante. Akasema Balozi Craig, na rais akamtaka kwenda kuzungumza katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Mheshimiwa Balozi, naamini kwamba kuna jambo ambalo lilokuleta hapa mchana huu. Ujumbe gani umeuleta? Mheshimiwa Rais, nimetumwa kwako kama mwakilishi wa taifa la Marekani hapa Tanzania na raia wote wanaokuwa wanaingia na walioko hapa nchini wote wako chini yangu mimi. Nimepigiwa simu na ndugu wa mtu anaitwa Nathan ambaye nimeambiwa kwamba ni mchumba wako na mpo katika maandalizi ya kufunga ndoa. Ndugu anadai kwamba Nathan aliondoka na kuja Tanzania siku mbili zilizopita na alifika hapo kwa kutumia ndege ya kaka yake ambaye ni mchezaji maarufu na tajiri wa mpira wa kikapu. Alipofika alijulisha ndugu zake kwamba alikuwa amefika salama Tanzania na toka wakati huo hawajawasiliana tena. Hii imewapa wasiwasi mkubwa sana ndugu zake na wamejaribu kumtafuta sana kwa njia ya simu au mtandao bila mafanikio. Ndipo walipoamua kunijulisha mimi kama mwakilishi wa Marekani walioko hapa Tanzania ili niweze kusaidiana na serikali ya Tanzania kuweza kumtafuta. Hii si kawaida yake kuto kuwasiliana na ndugu zake, na kwa bahati mbaya Nathan hakufika ubalozini kutoa taarifa za kufika kwake, hivyo sina taarifa zake, na mimi kama kiongozi wa Marekani hapa nchini Tanzania jukumu langu ni kujua na kuhakikisha kwamba Marekani wote wanaoishi au kutembelea hapa Tanzania wanakuwa kwa salama. Hivyo Nathan kama raia wa Marekani ni jukumu langu mimi kuweza kufahamu mahala alipo na kama yuko salama. Akanyamaza kidogo alafu akasema, Mheshimiwa Rais, nimesema kuja kwanza hapa kwako kutokana na mahusiano yako na Nathan ambaye ni mchumba wako na mnatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Hivyo kama amekuja Tanzania ni wazi kabisa kwamba alikuwa amekuja kwako, kwani hana shughuli nyingine inaweza kuleta Tanzania zaidi ya kuweza kutafuta wewe mchumba wake. Hivyo kama amekuja Tanzania lazima akujulishe. Nataka kufahamu Mheshimiwa Rais, Nathan yuko wapi? Yuko salama? Akauliza Balozi Abraham, na Dr. Vivian akamtazama balozi kwa muda akatabasamu na kusema. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza. Basi baki na mimi katika sehemu ya kwanza hii ya msimu wa pili ni kujuza nini kilijiri. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kwa kutulia kwa sababu na mengi ya kujuza msikilizaji. Na cha kufanya kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia endelea kufuatilia simulizi zetu nzuri kupitia Android application inayoitwa SMX App. Twende pamoja kujua nini ambacho kilijiri katika sehemu ya kwanza msimu wa pili wa The Football. Kwanza naomba nikufahamishe Mheshimiwa Balozi kwamba mimi na Nathan kwa sasa hivi hatuna mahusiano tena. Tayari tumekwishatengana na hata ile ndoa ambayo tulikuwa tumeitegemea kwamba kuifunga hapo haipo tena. Sielewi kwa nini amewaficha ndugu zake jambo hili. Mmetengana? Toka lini? Akauliza Balozi Abraham. Sitaki kuingia ndani zaidi kuhusiana na jambo hilo, ila itoshe tu kufahamu kwamba mimi na Nathan hatuna tena mahusiano. Hakuna tena ndoa. Kuhusu kuja Tanzania sina taarifa hizo na sijawasiliana naye na hakuwa na sababu ya kuweza kunijulisha kwamba anakuja Tanzania wakati sina mahusiano naye tena. Kama alikuwa amekuja Tanzania basi ni kwa shughuli zake binafsi na si kwamba alikuwa amenifuata mimi. Mheshimiwa Rais, halitakuwa jambo rahisi kuwaeleza hivyo ndugu zake. Nathan hana shughuli yoyote ya kumleta Tanzania zaidi ya kuja kufuata tu mpenzi wake. Mheshimiwa Balozi, nadhani kwamba unanifahamu nilivyo. Sinaga tabia ya kurudiarudia jambo moja mara mbili. Nimesema kwamba sina mahusiano na wala mahusiano na Nathan kwa sasa hivi. Na taarifa za yeye kuwepo Tanzania ninazisikia kwa mara ya kwanza sasa hivi kutoka kwako. Amekuja kutafuta nini Tanzania wakati mimi na yeye hatuna mawasiliano? Lazima tu na mimi nifahamu alichokuwa amekuja kukifanya Tanzania. Na kama sintopata sababu ya msingi ya yeye kuja, nitampiga marufuku kabisa asikanyage ardhi ya Tanzania. Sitaki atumie ukaribu wangu naye kwa mambo yake binafsi. Akasema Dr. Vivian kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, kama unakiri huna taarifa zote za kumhusu Nathan, basi naomba kwa kutumia vyombo vyako mtu huyu Atafute kokote aliko ili serikali ya Marekani iwe na uhakika kwamba mtu wao yuko salama. Wewe kama rais unao wigo mpana zaidi wa kuweza kupata kwa haraka sana taarifa za kumhusu mtu yeyote yule. Na hicho tu ndicho ambacho tunachokuomba Mheshimiwa Rais. Kama mnaweka Nathan alikuja Tanzania, basi nitaagiza vyombo husika vifanye uchunguzi na kufahamu mahali aliko. Saa ngapi nitegemee majibu Mheshimiwa Rais? Siwezi kupa muda balozi. Pale vyombo vyangu vitakaponipa mrejesho basi nitakujulisha. Mheshimiwa Rais, ningependa swali lisichukue muda mrefu. Naomba ndani ya saa 12 toka sasa hivi nimepata majibu. Na kama usipopata majibu katika muda huu utafanya nini? Akauliza Dr. Vivian kwa ukali. Na uhakika mkubwa kwamba ndani ya muda huo lazima majibu yatakuwa yameshapatikana kuhusu aliko Nathan. Tanzania ina vyombo mahiri sana vya uchunguzi, lakini endapo kama utapita muda huo bila kupata jibu lolote ile, tulazimika kuleta watu wetu kuja kufanya uchunguzi ili tufahamu mtu wetu aliko. Raia wa Marekani akipotea katika nchi ya kigeni, kila juhudi itafanyika kuhakikisha kwamba anapatikana akiwa hai au amekufa, na ndivyo atakavyofanya kwa Nathan. Kama sitapata mrejesho toka kwako, basi lazima tu atakuja hapa watu wetu kuja kuchunguza na kufahamu aliko Nathan. Maneno ya Balozi Abraham Craig yakaonekana kumkera sana Dr. Vivian, akainuka na kumsogelea Balozi Abraham. Nisikilize vizuri balozi, mimi waga sitishwi na binadamu anayevuta pumzi kama mimi. Namuogopa Mungu pekee ananipa pumzi. Hakuna mtu yeyote wa Marekani atakayeweza kuingia hapa nchini kuja kufanya uchunguzi wa kumtafuta huyo Nathan. Mimi ndiye mkuu wa hii nchi na neno langu ni la mwisho. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, mimi naondoka, ila sitasubiri simu yako na muda ninaanza kuhesabu kuanzia sasa hivi. Akasema Balozi Abraham na kusimama kama ameondoka. Mathayo na Teresa wameniingiza tena katika matatizo mengine makubwa sana ambayo sikuwa nimeyategemea. Walifanya kosa kubwa sana kumuua Nathan. Na hawa jamaa tayari wamekwisha fahamu kwamba Nathan ameuawa, lakini wanahitaji tu wathibitishe kama kweli amekufa ama la. Wakifanikiwa kulithibitisha hilo, utakuwa ni mgogoro mwingine mpya. Sasa nimeona umuhimu wa kile ambacho alichokuwa nakisema Mathayo kwamba jambo hili libaki kuwa siri na lisifahamike kokote kule. Nadhani hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuepusha mgogoro na Marekani. Kifo cha Nathan kitaendelea kuwa siri. Ilimlazimu Mathayo kumuita Hamisi Chuma nyumbani kwake ili amsaidie kulikata kasiki ambalo alikuwa amelichukua nyumbani kwa George Mzabwa. Hamisi na vijana wake wawili walikuwa wamefika kwa wakati na wakaanza zoezi la kuweza kulikata lile kasiki. Iliwachukua zaidi ya saa moja kulikata na hatimaye kama amefanikiwa. Mathayo akawapa ujira wao na akaondoka. Ni muda wa kuweza kufahamu kweli, akasema Mathayo. Hakukuwa na fedha ndani ya lile kasiki kama alivyokuwa amesema mke wa George, bali kulikuwa na mafaili mawili yenye nyaraka mbalimbali, halafu kukawa kuna simu ambayo alipoichunguza akagundua kwamba haikuwa na laini ndani yake. Mjanja sana huyu. Simu hii ameitoa laini na inaonyesha kwamba ilikuwa na umuhimu kwake na ndio maana akawa amekuja kuificha huko. Akasema Mathayo na kufungua faili la kwanza, akaanza kulipitia nyaraka zilizomo. Kulikuwa na risiti kadhaa za benki zikionyesha tarehe tofauti ambazo George alikuwa ametoa fedha. Kila risiti ilionyesha kiasi kikubwa sana cha fedha. Hakuna risiti ambayo ilikuwa inaonyesha chini ya milioni 100. Pesa hizo zote zilikuwa zinatoka katika akaunti ya benki moja iliyoko kwenye benki ya Escom tawi la Tanzania. Pesa nyingi sana hizi. Kwa hesabu za haraka haraka inaonyesha kwamba fedha hizi sio chini ya milioni 500. George alikuwa na biashara gani ya kuweza kumuingizia kiasi kikubwa cha pesa kama hiki? Akajiuliza Mathayo na kuendelea kupekua tu nyaraka nyingine mbalimbali. Katika faili la pili akakuta risiti tatu zikiwa zinaonyesha George alikuwa na fedha katika kampuni tatu tofauti, zote zikiwa katika benki ya Escom. Risiti zinaonyesha kwamba George alitoa kiasi kikubwa sana cha fedha katika akaunti moja na kisha akaweka tena fedha katika akaunti tatu tofauti zilizo katika benki ya Escom. George ni mtumishi wa umma. Anafanya biashara gani kumwezesha kuwa na fedha nyingi kiasi hiki? Kuna risiti zaidi ya 5 hapa na hakuna hata risiti moja inayoonyesha alikuwa ametoa chini ya shilingi milioni 100. Nadhani kwamba tuchunguze hii akaunti ni ya nani. Siamini kama akaunti hapa ni ya George. Kama ni yake basi tufahamu anafanya biashara gani hadi awe na fedha nyingi kiasi hiki. Vilevile tuchunguze na zile akaunti nyingine ambazo risiti zinaonyesha kwamba alikuwa ameweka fedha. Akasema Mathayo, alafu kama amechukua simu na kumpigia Teresa akamjulisha walichokuwa amekikuta katika kasi kelele. Asante kwa taarifa Mathayo, akasema Teresa, na Mathayo akagundua kitu katika sauti yake. Teresa, una tatizo lolote? Mathayo, kuna jambo sikuwa nimekueleza. Dada ameonyesha wazi kabisa kwamba amekasirishwa na kile ambacho nilichokuwa nimekifanya kuhusu Nathan.
Na hanihitaji tena. Ameanza kuniondoa taratibu Ikulu karibu yake. Amekuondoa Ikulu kivipi? Matayo akauliza. Ametafuta mtu mwingine wa kuweza kushika nafasi yangu na kesho asubuhi amenitaka niwahi kabisa kwenda kumkabidhi ofisi. Amepata mtu mwingine wa kuandika hotuba? Hajasema hivyo, lakini huyo mtu aliyemtafuta anatumia ofisi yangu. Teresa, bado sijakuelewa vizuri. Kama rais hajamtamka kwamba anakuondoa katika nafasi yake, kwa nini uwe na wasiwasi? Amenipigia simu akaniambia kwamba eti ananihitaji kesho asubuhi nifike Ikulu nimkabidhi ofisi mtu mpya na kumwelekeza mambo kadhaa pale ofisini. Ameniambia kwamba mtu huyo anaitwa Tausi Mubara, mtoto wa marehemu Arnold Mubara. Kuna ofisi nyingi sana pale Ikulu ambazo angeweza kumpa huyu mtu wake azitumie, lakini ameacha zote na kuchagua ofisi yangu mimi. Hii ni dalili tosha kabisa kwamba hanitaki tena. Umesema amempa kazi mtoto wa rais Arnold Mubara? Mataka kauliza. Ndio, anaitwa Tausi. Usiogope Teresa, hakutakuwa na tatizo lolote. Dr. Vivian hawezi kabisa kutafuta mubadala wako wewe. Kwani wewe ni mwandishi mahiri sana wa hotuba. Fanya kama alivyokuwa amekuelekeza, alafu kesho nitaomba msaada wako, nataka kufuatilia hizi akaunti katika benki ya Escom kufahamu ni za nani. Sawa Matayo. Nikitoka Ikulu tutakwenda kufanya hiyo kazi, akasema Teresa, wakaagana. Nini kinafuata baada ya hapa? Kamila akauliza. Kilichopo mezani kwa sasa ni kuhusu George. Tunapaswa kumchunguza kufahamu hizi akaunti za benki ni zake ama ni za nani. Kama ni zake, tufahamu ametoa wapi pesa nyingi namna hii. Hilo ni wazo zuri sana, lakini bado haitoshi. Ni vipi endapo kama atakuwa na biashara zake anafanya zenye kumuingizia kiasi hiko kikubwa cha fedha? Katika kulipitia faili hili nimegundua kwamba kuna risiti ambazo zinaonyesha kwamba wiki iliyopita amelipia makontena mawili bandarini ambayo yalikuwa na mzigo wa baskeli. Najiuliza mtu kama huyo ambaye risiti zinaonyesha kwamba ametoa mamilioni ya fedha benki, ameagiza kontena mbili za baskeli kwa dhumuni gani? Ana duka la kuuza baskeli? Hata kama akiwa na kontena mbili zilizojaa baskeli, haziwezi kabisa kumpatia kiasi kikubwa kama kile cha fedha tulichokiona katika risiti. Kitu kingine cha kujiuliza, kwa nini afiche risiti hizi huku? Kama ni biashara ya baskeli, kwa nini risiti hizi asingeziweka nyumbani kwake? Hapa kuna jambo limejificha hapa. Asante Kamila kwa kuliona hilo. Mimi nimepitia kwa haraka haraka na sikutilia maanani swala kama hilo. Kama unavyosema hapa kuna jambo. Nadhani kwamba tufuatilie kontena hizi zilikwenda wapi ili tujiridhishe kama kweli kontena hizi zilikuwa na baskeli. Inawezekana labda kuna mambo mengine ambayo tutaweza kuyagundua alikuwa anafanya George. Kwa kuwa leo ofisi nyingi zimefungwa, itatubidi kazi hiyo tuifanye kesho. Kwa muda huu wa siku iliyobaki, hebu tupate chakula, tupumzike, tujiandae kwa siku ya kesho ambayo naamini kabisa itakuwa ni ndefu sana. Wewe utaendelea kupumzika na mimi nitaenda kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kiwanda. Hujaweka mkandarasi? Mkandarasi yupo, lakini lazima na mimi pia nifuatilie kwa ukaribu maendeleo ya mradi kuona kama mambo yanakwenda sawa, akasema Matayo. Basi bwana, mlango wa chumba cha Matayo uligongwa taratibu na Matayo ambaye tayari alikuwa amekwisha pitiwa na usingizi akashtuka toka usingizini, na kitu cha kwanza alichokuwa amekifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake ilipo bastora yake ambayo hakuiweka pembeni. Akatazama saa, ilikuwa ni saa 5:17 za usiku. Mlango uligongwa tena, akainuka akachukua bastora na kuelekea mlangoni. Akachungulia katika kitobo kidogo hivi cha kumwezesha kuona mtu aliyekuwepo nje. Akamwona Kamila. Kamila anatafuta nini tena hapa muda huu? Akajiuliza na kufungua mlango. Kamila, akasema Matayo. Matayo, samahani kwa kuamsha mida hii, akasema Kamila akiwa na kompyuta yake mkononi. Usijali Kamila, karibu, akasema Matayo na kumkaribisha Kamila chumbani kwake. Hujalala mpaka mida hii? Matayo akauliza. Mimi hulala saa 2 au 3 pekee, na muda wote waga nafanya kazi. Tulipoachana wewe kwa umekuja kupumzika, mimi nikawa nimeendelea na kazi. Nilikuwa nachunguza hii benki ya Escom. Umegundua nini kuhusu benki hii? Nimegundua kwamba awali benki hii ilikuwa inamilikiwa na tajiri mmoja hivi wa Kifaransa, na ilikuwa inajulikana kama Pazela Commercial Bank. Baada ya tajiri huyo kufariki, watoto wake wakaiuza benki hiyo kwa tajiri mwingine ambaye aliwekeza sana nchini Ufaransa, alikuwa anaitwa Andrea Pila. Andrea Pila? Mateo akashangaa sana. Ndio, Andrea Pila. Huyu ndiye aliyenunua hii benki na kuibadili jina ikaitwa Escom Bank. Na mfahamu Andrea ni baba mzazi wa Anderson Pila aliyevunja ndoa yangu na Peniela. Sikujua kama Andrea ndiye mmiliki wa hii benki. Ama kweli dunia ni kijiji bwana, akasema Matayo. Sikuishia hapo, akasema Kamila. Nimeendelea kuichunguza zaidi nikagundua kwamba katika benki hii kuna wanahisa wengine ambao ni Anderson Pila pamoja na Peniela Mwaulaya. Peniela?
Akauliza Matayo kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio. Naye ni mmoja kati ya wamiliki wa hii benki. Anamiliki asilimia 35 ya mtaji wa hii benki. Umewezaje kuyafahamu haya yote? Matayo akauliza. Mimi ni mdukuaji mkubwa sana na hata FBI wamekuwa wakinitumia sana kudukua taarifa mbalimbali. Naweza kuingia katika mfumo wowote ule na kuchukua taarifa ninayotaka. Nimeweza kuingia katika mtandao wa benki hapa na kupata taarifa zote hizo. Nimekwenda mbali zaidi na kugundua kwamba akaunti ile ya benki inayoonyesha George alikuwa ametoa fedha ilifunguliwa nchini Marekani na George mwenyewe. Na kwa mara ya mwisho kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 770 zilikuwa zimewekwa katika akaunti hiyo kutoka kwa kampuni ya kutengeneza saa za mkononi ya Flamingo. Nilichunguza tena kampuni hapa ya Flamingo nikagundua kwamba ni kampuni pacha na AD Electronics, kwani mmiliki wake ni mmoja. Lakini kama unavyofahamu kwamba AD Electronics ni kampuni ambayo iko chini ya serikali ya Marekani kupitia shirika lake la ujasusi la CIA. Kwa hiyo hata hii kampuni pia saa ya Flamingo nayo pia vile vile iko chini ya serikali ya Marekani kwa siri sana, akasema Camila. Nimechimba zaidi, akaendelea. Nimegundua kwamba George alitoa fedha nyingi katika akaunti yake na kuziweka katika akaunti tatu tofauti. Nimezifuatilia akaunti hizo, nimegundua kwamba zote tatu ni za kampuni ya kuchonga madini ya vito ambayo mkewe Harriet Mzabwa ni mkurugenzi. Uso wa Matayo ulionyesha mshangao mkubwa sana. Kabila, una hakika nayo unanielezea? Akauliza. 100% naweka nayo. Nina utaalamu wa hali ya juu sana wa kufanya udukuzi kama nilivyokueleza. Harriet ametudanganya. Anafahamu kila kitu kuhusu mumewe. Asante sana Camila kwa kazi hii kubwa sana ambayo uliyoifanya, ambayo imetupa mwanga katika uchunguzi wetu. Nimeshtushwa sana na kusikia kwamba Peniela ni mwanahisa katika benki ambayo imetumika kupitisha fedha ambazo naweza kuzita kwamba ni chafu ambazo zinatumika kufanikisha operesheni mbalimbali za Marekani hapa Tanzania. Kwa kifupi naweza kusema kwamba Escom Bank inatumiwa au inashirikiana na CIA. Na wasiwasi yawezekana hata Anderson na babake Andrea Pila wote wakawa ni CIA na wanatumia benki yao kwa ajili ya shughuli mbalimbali za siri za CIA. Wafanyie uchunguzi hawa watu wawili, Anderson na babake, ili tujue kama nao pia ni CIA. Akasema Matayo. Kwa sababu sina mtu ndani ya CIA anayeweza kunipa msaada wote ule. Kuna njia moja tu ya kuweza kufahamu ukweli ambao sina hakika kama utaipenda, lakini ndio pekee inaweza kutusaidia kuwafahamu hao watu wawili ni akina nani. Akasema Camila. Niambie Camila, ni njia ipi hiyo? Ni kumtumia Peniela. Peniela amezama katika mapenzi mazito na Anderson na sina hakika kama eti anaweza kukubali kunisaidia mimi kumchunguza mpenzi wake. Inawezekana afahamu ukweli wa jambo hili. Mpigie simu zungumze naye, anaweza kutusaidia na hata mwenyewe pia itamsaidia kama akimfahamu mpenzi wake vyema. Akasema Camila. Matayo akachukua simu na kuzitafuta namba za Peniela, akataka kupiga akasita. Piga Matayo, Camila akasisitiza. Matayo akabonyeza simu ya kupiga simu ikaanza kuita. Simu iliita bila kupokelewa. Hawezi kupokea muda huu, akasema Matayo, na mara simu yake ikaanza kuita. Alikuwa ni Peniela alikuwa amempigia. Akapokea haraka haraka. Matayo, mbona umepiga usiku mwingi namna hii? Samahani Peniela kwa usumbufu, uko na mmeo? Ndio niko naye, ila nimelazimika kutoka chumbani na kuja kuzungumza na wewe huku mbali, kwani akifahamu kama umepiga muda huu utaibuka ugomvi. Ana wivu sana Anderson. Samahani sana Peniela kwa kukusumbua usiku. Sio lengo langu kukuletea matatizo katika maisha yako na mpenzi wako, lakini nimekupigia mida hii kwa sababu nahitaji msaada wako. Msaada wangu? Ndio, unakumbuka ulikuwa unaniuliza kama kuna chochote kile unaweza kunisaidia, basi nahitaji msaada wako sasa. Akasema Matayo, na Peniela akasikika kushusha pumzi. Matayo, muda huu sio mzuri kuzungumza mambo hayo. Nitakupigia basi simu mimi mwenyewe kesho asubuhi na tuzungumze na nieleze unahitaji msaada gani, na kama ni jambo lililo ndani ya uwezo wangu basi nitakusaidia. Akasema Peniela na kukata simu. Matayo, usiogope kumwomba msaada. Na hakika hafahamu chochote kile kuhusu huyo mpenzi wake na baba yake. Akasema Camila. Wakati tunazomsubiri Peniela kesho asubuhi, usiku lazima operation iendelee. Mke wa George kuna mambo ambayo anayafahamu, lazima tumfuate na atupe majibu kuhusiana na mume wake. Akasema Matayo na kumtaka Camila ajiandae waelekee kwa Harriet Mzabwa, mke wa George. Wakati Camila akiwa anajiandaa, Matayo akampigia simu Teresa na kumjulisha kila kitu alichokuwa amegundua na kumtaka naye ajiandae, kwani wanakwenda wote nyumbani kwa Harriet. Kwa nini Harriet akaamua kutudanganya? Ni wazi kwamba hakutaka tuufahamu ukweli na ndio maana akaamua kutuambia uongo. Usiku wa leo utabaki wa kihistoria kwake kwa yale ambayo atakutana nayo.
Akawaza Matayo huku akiwa anaendelea kujiandaa. Walipokuwa tayari waliingia garini na kuondoka kuelekea kwanza kwa Teresa kabla ya kwenda kwa Harriet. Watu wachache tu ambao walikuwa macho wakati akina Matayo walikuwa wamewasili nyumbani kwa Harriet Mzabwa. Kulikuwa kuna ulinzi wa askari polisi kufuatia tukio lilokuwa limetokea mchana. Akina Matayo akajitambulisha kwa askari hao polisi na wakaruhusiwa kuingia ndani. Matayo akamtaka Teresa ashuke amfuate Harriet ndani na amdanganye kwamba kulikuwa na mamilioni ya fedha ambayo wameyakuta katika kasiki, hivyo alikuwa anahitajika kwamba akayachukue. Teresa akaingia ndani na baada ya kama dakika 10 hivi akarejea akiwa ameongozana na Harriet. Akamfungulia mlango kama ameingia garini wakaondoka. Habari za usiku Harriet? Akauliza Matayo ambaye alikuwa yupo katika usukani. Harriet akashtuka. Unanifahamu jina langu? Ndio, akajibu Matayo na safari ikaendelea kimya kimya. Tunakwenda wapi? Harriet akauliza. Teresa hajakuuliza chochote kile? Ameniomba tuongozane tukaone kilichokuwa ndani ya kasiki. Akasema Harriet, ndio tunakwenda huko. Samahani kwa kusumbua. Bila samahani, akajibu Harriet, alafu kukawa kimya. Safari ikaendelea hadi walipofika nyumbani kwa Matayo. Wote wakashuka na kuingia ndani. Harriet, karibu sana. Asante kwa kukubali kuongozana nasi kuja huku usiku. Nitakuwa na maneno machache sana ya kuweza kusema kwani tayari ni usiku na unahitaji kwenda kupumzika. Akasema Matayo na kuingia chumbani, akarejea akiwa na mafaili mawili akaweka mezani. Tumefanikiwa kulifungua lile kasiki lakini hatujakuta fedha kama tulivyokuwa tumekueleza. Akasema Matayo na kumshtua Harriet. Hamjakuta fedha? Akauliza. Ndio, hakukuwa na fedha zote zile bali tumekuta vitu vichache tu. Cha kwanza ni hii simu, lakini kwa bahati mbaya haina laini na hatujafanikiwa kupata chochote kile ndani yake. Kingine tumekuta mafaili haya hapo mawili yenye nyaraka mbalimbali. Baada ya kuchambua nyaraka zilizomo tumekutana na risiti za hizi za benki. Akachukua risiti na kumuonyesha Harriet. Risiti hizo zinaonyesha kwamba kwa nyakati tofauti tofauti George alitoa kiasi kikubwa sana cha fedha katika akaunti iliyoko katika benki ya Escom. Risiti nyingine zinaonyesha pia kwamba kwa nyakati tofauti tofauti George alikuwa ameweka fedha katika akaunti tatu tofauti zilizopo katika benki ya Escom. Tunataka tuambie, je, akaunti hii ya mumeo unaifahamu? Akauliza Matayo na Harriet akatazama zile risiti na kusema hapana. Sifahamu akaunti, nimeshtuka sana kwa jambo kama hili. Yeye kwa kabisa kueleza chochote kile kuhusiana na kuwa na akaunti katika hii benki. Nazifahamu akaunti tatu alizonazo katika benki mbalimbali na zile ambazo tumewafungulia watoto wetu na hazina kiwango kikubwa cha fedha kama hiki ambacho kinachoonyeshwa katika risiti hizi. Hatuna biashara au mradi wowote ule mkubwa wa kutuwezesha kuwa na kiasi kikubwa namna hii hapa cha fedha. Sikujua kama George kuna mambo alikuwa ananificha. Akasema ili tena kuonekana kushangazwa na risiti zile. Matayo akamtazama kwa makini na kuuliza, hizo akaunti tatu ambazo George alikuwa anaweka fedha kwa nyakati tofauti tofauti zote zipo katika benki ya Escom. Unazifahamu? Harriet akazipitia zile risiti kwa umakini na kutikisa kichwa. Hapana, sizifahamu akaunti hizi. Una hakika Harriet? Teresa akauliza. Kama nilivyokuwa nimewaeleza kwamba jambo hili ni geni kabisa kwangu na George hakuwa kabisa kueleza chochote kile. Alinificha mambo haya yote. Kama ningeweza kufahamu mojawapo kati ya hizi akaunti, ningewaeleza. Akasema Harriet. Matayo akaonyesha kukasirika sana. Sikiliza Harriet. Naomba utueleze ukweli. Una uhakika hauzifahamu hizi akaunti? Una hakika George hakuwahi kabisa kushirikisha katika hizi fedha? Akauliza Matayo. Jamani, nimekwishaeleza kwamba sifahamu chochote kile kuhusiana na hizi fedha wala hata akaunti hizi. Mambo haya yote nimeyafahamu sasa hivi kwenu. George alikuwa ananificha mambo yake mengi ya siri. Harriet, unafanya kazi gani na wapi? Matayo akauliza. Mimi? Harriet akauliza, ndio, unafanya kazi gani na wapi? Matayo akarudia swali. Nafanya kazi Turn-based Gemstone. Akasema Harriet huku sauti yake ikionyesha kitetemeshi. Unafanya kazi gani katika kampuni hiyo? Mimi ni mkurugenzi. Kwani vipi? Akauliza Harriet akionekana kushtushwa sana na kuulizwa kazi yake. Harriet, mimi na wenzangu hapo unaotuona hapa hatulali tukipambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nchi inakuwa iko salama. Kwa pale inapotokea mtu au kikundi cha watu wakawa ni kikwazo katika kufanikisha majukumu yetu, wakati tunakuwa makatili sana. Akasema Matayo huku akiwa anamtizama Harriet kwa macho makali na kumwogopesha. Tumegundua tudanganya na umetuuzi sana. Utalazimisha tuvae sura hizi za kazi endapo tu utaendelea kutudanganya, yawezekana usilione jua la kesho. Kauli ile ikamwogopesha sana Harriet, midomo ikamtetemeka. Narudia tena kuuliza Harriet, hizi akaunti unazifahamu? Harriet hakujibu kitu, akatazama chini. Naomba jibu Harriet, unazifahamu hizi akaunti? Matayo akauliza kwa sauti ya juu sana. Sizifahamu. Akajibu Matayo akamtazama na kushusha pumzi. Sikiliza Harriet, tayari tunafahamu kila kitu na tunataka kufahamu zaidi kutoka kwako, ila umeamua kutudanganya.
Tunafahamu akaunti ile ambayo mumeo alitoa fedha ni ya kwake. Mumeo alilipwa fedha nyingi kutoka kampuni ya Flamingo inayotengeneza saa za mkononi. Baada ya kulipwa fedha hizo akazitoa na kuziweka katika akaunti tatu tofauti za kampuni ya Tanbest ambayo wewe unafanya kazi kama mkurugenzi. Harriet, naomba niwe wazi kwako kwamba hapa hauna ujanja na kitakachokuokoa hapa ni kusema tu ukweli. Nataka kufahamu mahusiano ya George na hii kampuni ya Flamingo. Kwa nini fedha iwekwe katika akaunti yake alafu ihamishiwe na kuwekwa katika akaunti za kampuni yenu? Akauliza Matayo. Mimi sifahamu chochote kile kuhusiana na masuala ya fedha za kampuni yetu. Harriet, unazidi kuniudhi. Tafadhali nielekeze ukweli ama sivyo nitakuharibu sura yako. Sitaki kukupa maumivu mengine hasa kwa wakati huu ambao unaendelea kumlilia mmeo. Kweli sifahamu chochote kile kuhusiana na hizi fedha za kampuni wala mahusiano ya George na kampuni unayosema. Muda wa mchezo umekwisha, akasema Matayo na kuinuka kaenda chumbani kwake na kurejea na kisanduku kidogo hivi. Akatoa kifaa fulani kidogo hivi misili ya mashine ya kunyolea nywele hivi, akakichomeka katika umeme, kikatoa cheche. Huu ni umeme, na endapo kama hautakuwa tayari kusema ukweli, nitakuchoma na umeme, utasikia maumivu makali mwili mzima. Utatamani roho ikuchomoke, lakini hautakufa bali utahisi maumivu kama uko jehanamu. Sitaki kufika huko. Naomba unieleze ukweli ili ujiepushe na mateso makali. Najua unaofahamu ukweli ila unaoficha, akasema Matayo. Jamani, mtaniumiza bure mimi. Sifahamu chochote kile. Japokuwa ni mkurugenzi lakini jambo hili silifahamu kabisa. Hebu naomba mniamini. Kama ningetaka kuwaficha jambo, nisingekubali kabisa kuwapeleka mahala ambako mume wangu anaficha siri zake. Naomba mniamini jamani, sifahamu chochote kile. Matayo akampa ishara Kamila ambaye kwa kasi ya aina yake akaikamata mikono ya Harriet na kuifunga kamba, na Matayo akakiwasha kile kifaa na kukiunganisha katika ngozi ya Harriet ambaye alipiga ukelele mkubwa sana. Nadhani sasa umeona maumivu yake, na hapa ni mwanzo tu. Nitakuwa naongeza chaji kila wakati hadi utakapokuwa umesema ukweli, akasema Matayo. Huku akitetemeka mwili, machozi yakimtoka, Rita akasema, mtaniua bure jamani, mimi sifahamu chochote. Kabla hajamaliza sentensi yake, Matayo akakiweka kile kifaa mguuni na Harriet akapiga kelele sana. Sema ukweli, akafoka Matayo. Sifahamu. Matayo akaita Kamila. Huyu hata tueleze chochote kile. Naomba nipe dakika 3 tu nimfumbue mdomo. Hatuwezi kabisa kupoteza muda kwa mtu mmoja bana, akasema Kamila na kumfungua Harriet mikono, alafu akachukua kibox kile cha Matayo alichokuwa amekiweka mezani, akatoa kifaa kidogo kwa ajili ya kuweza kushikia vitu vidogo kilichokuwa kama kikoleo fulani hivi, akamfuata Harriet na kumnasa kibao. Nitazame usoni, akasema kwa ukali na kumuinua Harriet kichwa. Nimepewa dakika 3 tu za kumaliza kiburi chako. Nataka kabla ya muda huo kuisha utueleze ukweli. Kabla sijaanza kukuharibu, naomba utupe ukweli, akasema Kamila, lakini Harriet hakufumbua mdomo. Nitahesabu sekunde 5 ufumbue mdomo wako na kusema ukweli, akasema Kamila na kuanza kuhesabu sekunde. Zilipotimu sekunde 5 bila Harriet kufumbua mdomo, mara ghafla kwa kasi ya umeme Kamila akaukamata mkono wa kushoto na kukikata kidole kidogo cha mwisho kwa kutumia ile koleo, na mlio wa kitu kigumu kuvunjika ukasikika. Alikuwa amekata kidole, akawahi kumziba Harriet mdomo asipige kelele. Huu ni mwanzo tu, na kama hautaeleza tunayoyataka ndani ya dakika 3 nitamaliza vidole vyako vyote, akasema Kamila kwa ukali. Damu nyingi ilikuwa inatoka kwenye jeraha. Teresa ambaye alikuwa pembeni akishuhudia kilichokuwa kinaendelea mle ndani akaogopa sana. Kamila akaukamata tena kwa nguvu mkono wa Harriet ambao alikuwa ameukata kidole na kukibana kidole cha pili. Basi basi basi, nitasema, nitasema, akasema Harriet kabla Kamila hajaondoa kile kidole alichokuwa anajiandaa kukikata. Nitasema, nitasema, akasema ili tuko kinaweseka. Matayo akachukua dawa na kumwagia lile jeraha na kulifunga damu isiendelee kutoka. Haya, tueleze, akasema Kamila. Harriet akafuta machozi na kusema, kampuni yetu na kampuni ya Flamingo ni washirika wa kibiashara. Tunauzia madini ya vitu kwa ajili ya kuweza kutengeneza saa za samani. Na kuhusu masuala ya fedha mimi sifahamu chochote kile, kwani mimi kazi yangu ilikuwa ni usimamizi tu na sishiriki kabisa katika masuala yote ya kifedha. George na mkurugenzi mkuu ni marafiki na ndio maana ilikuwa ni rahisi mimi kuweza kupata kazi katika hii kampuni, ila sifahamu kuhusiana na hayo masuala ya fedha. Mkurugenzi wako mkuu anaitwa nani? Matayo akauliza. Anaitwa Ranbir Kumar. Huyu ndiye ambaye anaweza kueleza kila kitu kuhusiana na fedha na chochote kile unachokihitaji kufahamu kuhusu hii kampuni, akasema Harriet. Ah, unatupeleka sasa hivi mahala anakoishi huyu mkurugenzi wako? Sifahamu anakoishi, akasema Harriet.
Kwa kasi aina yake Kamila akaushika mkono wa Harriet na kubana kidole kimoja kwa koleo. Harriet akapiga kelele akataka Kamila asimkate kidole. Msiniumize jamani, kweli sifahamu nyumbani kwa Ranbir, labda tunaweza kuwasaidia mkaonana naye. Nitapiga simu na kumjulisha kwamba nina tatizo, atakuja mara moja, akasema Harriet. Na Mathayo akatoa simu yake na kumtaka amtajie namba ya simu ya Ranbir Kumar. Akampigia na simu ikaita, akampa Harriet. Hello, ikaita sauti ya upande wa pili. Mr. Ranbir, ni mimi Harriet hapa. Harriet, ndio, samahani kwa kukupigia mida hii. Harriet, kuna tatizo lolote? Ndio Ranbir. Na tatizo ila siwezi kabisa kukueleza simu, naomba kabisa tuonane, ni muhimu sana. Ranbir Kumar alisikia akiwa anavuta pumzi ndefu na kuuliza, Harriet, ni tatizo gani ambalo huwezi kunieleza simuni? Hatuwezi kuonana kesho? Hapana Ranbir, nadhani kwamba umesikia kilichotokea leo nyumbani kwangu. Maisha yangu yako mashakani sana, nahitaji msaada wako kwa haraka sana. Nisingeweza kupiga kama sina shida muhimu. Sasa hivi uko wapi? Ranbir akauliza. Nipo katika nyumba yetu nyingine. Sitaki kulala pale nyumbani ulipo msiba, na ndo maana nimekuja hapa mahala ambako hapajulikani kabisa, akasema Harriet. Nieleze mara ulipo, akasema Ranbir. Nitakutumia sasa hivi ujumbe wenye maelekezo ya mara nilipo na namna jinsi ambavyo unavyoweza kufika, akasema Harriet na kumpa simu Mathayo ambaye alimwandikia ujumbe Ranbir na kumtumia. Baada ya muda Ranbir akawa amepiga. Harriet, huko ulikonielekeza sitaweza kabisa kufika kwa sababu ni kumekwisha kuwa ni usiku mwingi sana, isitoshe kwamba sijawahi kufika. Kama naweza tukutane pale Shimoni Casino nyuma ya Jamina Tower. Ukifika hapo nipigie simu nijulishe. Tujiandae tuondoke, akasema Mathayo. Harriet akabadilisha mavazi kwani yale aliyokuwa nayo alikuwa amechafuka kwa damu. Akapewa pia dawa ya kutuliza maumivu kisha wakaondoka. Mmeniumiza sana bila kosa lolote lile na kunipa ulemavu wa kudumu. Sitawasahau wala kuwasamehe kwa ile mlionifanyia. Sijawahi kukutana na watu makatili kama ninyi, akasema Harriet kwa hasira kwelikweli akitazama mkono wake. Haya yote yametokea kwa sababu ya ubishi wako tu. Ungeshirikiana na sisi yasingekukuta haya. Jilaumu mwenyewe tu kwa kiburi chako, akasema Mathayo, na safari ikaendelea kimya kimya. Sijawahi kabisa kushuhudia mtu akifanyiwa ukatili mkubwa wa kukatwa kidole chake. Nimeogopa sana hawa watu wawili. Afadhali Mathayo ana moyo wa huruma, lakini huyu Kamila huyu ni mbaya sana. Analea kikatili kweli kweli. Sura yake na mambo yake anayoyafanya hata viendani kabisa yani. Akawaza Teresa ambaye alikuwa yuko kimya toka alipokuwa ameshuhudia Harriet akiwa amekatwa kidole. Lakini hawa jamaa kweli wamebobea katika mambo ya uchunguzi. Wamewezaje kufahamu mambo yote haya kuhusu George na mkewe? Tayari kuna dalili za Marekani kuhusika katika mauaji ya baba, lakini sitaki kabisa Mathayo aufahamu ukweli kwa nini walimuua. Ni mimi pekee ndiye ambaye nafahamu kwa nini baba aliuawa, na nimekwisha jilisha kiapo cha kutomueleza chochote kile mtu yoyote. Na hakika hata naye pia kama ilivyokuwa kwa waliokuwa wametangulia, atakutana na giza nene sana. Atayafumbua mengi yaliyojificha, lakini hataweza kabisa kuifahamu siri nilionayo mimi. Akawaza Teresa huku gari likiwa linaendelea kwa kasi kubwa sana. Walifika Shimoni Casino, moja kati ya kasino kubwa lililokuwa limejengwa chini ya ardhi. Mathayo akampa simu Harriet na kumtaka ampigie Ranbir amjulishe kwamba tayari alikuwa amekwisha fika. Harriet akampigia simu Ranbir kumjulisha kwamba alikuwa amekwisha wasili pale kasino. Nenda katika maegesho ya magari upande wa kusini, angalia gari litakalokuwa limewasha taa basi mara tatu haraka haraka, kisha usimame hatua 15. Ranbir akatoa maelekezo. Harriet akawaeleza akina Mathayo alivyokuwa ameelekezwa na Ranbir. Mathayo akamtaka waongozane. Hapana, hilo sio wazo zuri. Ranbir akiona nimeongozana na wewe atapata wasiwasi. Kama uniamini, nitaongozana na Teresa na nikishaonana na Ranbir nitampa ishara aje washtue, akasema Harriet. Mathayo akamtazama Teresa. Ngoja niende naye, akasema Teresa. Harriet, nakuonya, don't try anything stupid, akasema Mathayo. Harriet na Teresa wakawa wameshuka garini wakawa wameanza kutembea kuelekea mahala alikokuwa ameelekeza Ranbir Kumar. Taa za gari zikawaka mara tatu haraka haraka, na ile ilikuwa ni ishara kwamba tayari Ranbir alikuwa amekwisha muona. Akasimama kama alivyokuwa ameelekezwa. Baada ya dakika 4 mlango wa gari ukafunguliwa, akashuka jamaa mmoja hivi mfupi mnene, akafuata kina Harriet. Harriet akasema, Ranbir, samahani kwa kukusumbua. Bila samahani. Huyu ni nani? Huyu ni rafiki yangu ndiye ambaye aliyenileta hapa, anaitwa Teresa, akajibu Harriet, alafu akamgeukia Teresa. Teresa, naomba ukanisubiri garini na mazungumzo ya faragha na Mr. Ranbir hapa, akasema Harriet. Na Teresa akawa amegeuka akaondoka kurejea garini walikuwa kina Mathayo. Harriet, kuna nini? Kwanza pole sana kwa mambo yaliyotokea leo nyumbani kwako. Uko salama lakini? Ranbir akauliza baada ya Teresa kuondoka. Ranbir, Haraka sana ingia garini tuondoke leo hili, akasema Harriet huku akiwa anamvuta mkono Ranbir akimuongoza kuelekea garini. Harriet, ulisema una tatizo na nimekuja kukusikiliza. Hebu nieleze tafadhali tatizo lako ni nini? Ranbir, tafadhali ondoa gari kwanza, tutazungumza huko mbele baada ya kutoka hapa, akasema Harriet, lakini bado Kumari akaendelea kumtizama tu. Ondoa gari Ranbir, ile eneo sio salama. Kuna hatari kubwa sana hapa. Ah, sikuelewi Harriet, kuna hatari gani? Eneo hili upo ulinzi wa kutosha na ni sehemu salama kabisa, na ndio maana nikaomba tukutane hapa. Una tatizo gani? Akauliza Ranbir. Ranbir, kuna watu ambao wanakutafuta, wanataka kukamata wakuhoji. Wamenitesa sana hadi wamenikata na kidole. Kuna watu ambao wananitafuta? Ranbir akashangaa sana. Ndio, ondoa gari haraka sana, nitakueleza kila kitu, akasema Harriet. Harriet, nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Hebu jaribu kuwa muwazi, nini hasa ambacho kimekutokea? Akina nani ambao wamekukata kidole? Kwa nini wananitafuta na mimi? Hebu funguka. Yule mwanamke ambaye nilikuwa naye hapa amekwenda kuwaita wenzake na muda wote ule watafika hapa. Wanakutafuta wewe, wamenitesa sana nikawaeleza mara ulipo. Na Harriet hata kumaliza sentensi yake, Matao na Kamila walitokea. Hawa hapa wamefika. Ondoa gari, akapiga kelele Harriet, na Ranbir akawasha gari na kuliondoa kwa kasi kweli kweli. Kamila akatoa bastola yake lakini Matao akamzuia. Kuna ulinzi mkali sana eneo hili, hatupaswi kabisa kufanya vurugu zote zile. Tuwafuate, akasema Matayo. Wakakimbia kwa kasi kweli kweli kurejea katika gari lao. Matayo akaliwashia taa, na wakati huo gari la Ranbir lilikuwa linatoka getini. Matayo akaliondoa gari kwa kasi kubwa kweli kweli kuwafuata. I'm so stupid. Kwa nini muamini Harriet aende peke yake? Tayari ametuchezea mchezo hapa. Lazima kwa namna yoyote ile tuwapate. Harriet anafahamu kila kitu na ndio maana licha ya kumtesa alikuwa ni mgumu sana kufunguka. Lazima tuwapate kwa namna yoyote ile. Hawa wanatupa ufumbuzi wa mambo mengi sana, akawaza Mateo akiwa meno kwa hasira kweli kweli. Wale ni akina nani wale? Unawafahamu? Akauliza Ranbir akiwa na wasiwasi mwingi sana. Harriet akamueleza kila kitu. Ranbir akaogopa sana. Aligeuka nyuma na kuona kuna gari mbili nyuma yao. Akaongeza mwendo na kukata kushoto, akaingia katika barabara ambayo usiku haikuwa na magari. Mojawapo ya zile gari mbili zilizokuwa ziko nyuma yao nayo ikawa imekata kona. Wanatufuata, akasema Ranbir kwa uoga sana. Akamuelekeza Elliot kwamba afungue drawer ya gari yake atoe simu aiwashe. Elliot akafanya hivyo na kumpa, akatafuta namba fulani vya amepiga. Gari la kina Mateo lilikuwa lipo katika mwendo mkali sana, mara simu yake ikaita. Akatazama mpigaji alikuwa ni rais. Rais anataka nini tena usiku? Akajiuliza na kuipokea. Halo Mheshimiwa Rais, akasema. Mateo, samahani kwa kuamsha mida hii. Usijali Mheshimiwa Rais, sijalala bado, niko barabarani hapa naendelea na kazi yangu. Usiku wote huu? Ndio Mheshimiwa Rais, kazi zetu hazinaga muda maalum. Sawa Mateo, naomba unisikilize vizuri. Sitisha kwanza operesheni zako zote na kuhitaji hapa Ikulu mara moja. Mateo akashtuka sana. Mheshimiwa Rais, tupo katika operesheni muhimu sana ambayo inaweza ikatupa mwangaza mkubwa sana. Hivyo hatuwezi kuja huko sasa hivi hadi hapo tutakapokamilisha operesheni yetu. Mateo, hili sio ombi bali ni amri, na nakuonya usijaribu kupuuza amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umetupa kazi tuifanye na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Kuna mtu muhimu sana ambaye ninamfukuzia kwenye taarifa za muhimu sana ambaye nikimpata atatusaidia kufahamu mambo mengi sana. Akasema Mateo na kukata simu, akamwamuru Kamila izime kabisa. Rais anataka nini? Teresa kauliza. Anataka tuachane na hii kazi haraka sana tuelekee Ikulu. Ana tatizo lolote? Hajasema kama ana tatizo, ila ametoa amri tuachane na operesheni tuwahi Ikulu haraka sana. Inawezekana labda amepatwa na tatizo au kuna jambo la muhimu sana la kuweza kutuambia, ndio maana amesema hivyo. Hata kama na jambo la msingi sana la kutuambia, atatusubiri hadi hapo mtakapokuwa tumemaliza operesheni. Hatuwezi kabisa kuacha akina Ranbir wakapotea wakati tayari amekwisha onyesha kwamba kuna mambo ambayo wanayaficha. Lakini Mateo, no Teresa, hatuendi kote kule hadi kwanza tuhakikishe kwamba tumewapata akina Kumari. Rais atatusubiri. Akasema tena kuongeza mwendo wa gari kulifukuzia gari la kina Kumari ambalo lilikuwa linakwenda mwendo mkali sana. Kabla hawajafika katika makutano ya barabara ya Twiga na Mangaka, ghafla ikasikia kishindo kikubwa sana. Gari la Ranbir likaacha njia, likagonga nguzo ya taa ya barabarani na kwa kasi iliyokuwa nayo ikabilingika zaidi ya mara tatu, halafu ikaangukia katika mtaro. Umbali uliokuwepo kati ya gari la Kumari na la kina Matayo haukuwa mrefu, hivyo ilipotokea ajali ile ilimlazimu Matayo kufunga breki ya ghafla na gari ikaseleleka hadi mtaroni. Hakuna aliyeumia zaidi ya michubuko midogo midogo. Milango ilikuwa imejifunga, hivyo jitihada za kuweza kujiokoa zikaanza. Kamila ambaye upande wake ulikuwa juu akakipiga kioo na kukivunja, Na kutoka kupitia dirishani, na mara tu alipokuwa ametoka kaona kitu kilichomshtua sana. Watu wawili wakiwa na makoti meusi na mmoja wao akiwa na bunduki ndogo iliyokuwa imefungwa chombo cha kuzuia sauti wakatokea katika gari la kina Ranbir lilipokuwa limepata ajali. Kisha wakapanda pikipiki na kuondoka kwa kasi kubwa sana. Kamila hakuwajali, akaendelea na jitihada tu za kuweza kuwatoa kina Mateo mle garini. Japokuwa tayari ilikuwa ni usiku, lakini kishindo kilichokuwa kimetokana na ajali ya gari lile la kina Ranbir kiliwashtua watu, na ndani ya muda mfupi ya ajali tu ya gari lile la kina Ranbir likawa limewashtua watu, na ndani ya muda mfupi tayari watu walikuwa wamefika eneo la ajali na juhudi za uokozi kaanza. Mateo na Teresa wakasaidiwa wakatoka garini, na Mateo akawa ameelekea katika gari la Kumar ambako watu walikuwa wanajitahidi kuweza kuwatoa ndani ya gari. Wa kwanza kutolewa garini alikuwa ni Ranbir. Tayari kushafariki. Mateo alijitahidi sana kusogea karibu zaidi na kumchunguza. Alishtuka baada ya kugundua kama alikuwa na matundu mawili ya risasi katika paji la uso. Risasi? Akashangaa sana. Macho yangu hajawahi kabisa kunidanganya. Yale ni majeraha ya risasi. Nani kampiga risasi? Akatolewa mawazoni baada ya Harriet naye kutolewa garini akiwa tayari amekwisha kufa. Alilazwa pembeni ya Ranbir na Mateo akapata nafasi ya kuweza kumchunguza, na japokuwa alikuwa ameloa damu, lakini alifanikiwa kuweza kuona matundu ya risasi. Akahisi baridi ghafla na taratibu akajiondoa katika lile kundi la watu, akaelekea liliko gari lake. Teresa alikuwa amekaa chini akiwa analia. Unajisikiaje Teresa? Sielewi Mathayo, nahisi kuchanganyikiwa. Pole sana, akasema Mathayo na kuomba vijana waliokuwepo pale wamsaidie kuweza kutoa gari mtaroni kwa ujira. Ndani ya dakika 10 walikuwa wamefanikiwa kuweza kulitoa gari lile mtaroni. Mathayo na kina Kamila wakaingia na kuondoka. Ranbir na Harriet wote wamekufa, akasema Mathayo, na Teresa akazidisha kilio. Usilie Teresa, hizi kazi ndivyo zilivyo. Nilikutazisha toka awali kwamba ujasiri mkubwa unatakiwa, hivyo nyamaza kulia. Shughuli bado pevu sana, akasema Mathayo na kumgeukia Kamila. Kuna jambo sikuwa nimekueleza Mathayo. Nilipokuwa nimetoka ndani ya gari bado hakukuwa na watu waliokuwa wamefika eneo la ajali, hivyo nilifanikiwa kuweza kuona watu wawili wakiwa wametokea katika gari lile tulilokuwa tunalifukuzia pale. Mmoja kati ya watu wale niliokuwa nimeona alikuwa na bunduki ndogo hivi iliyokuwa imefungwa kama cha kuzuia sauti. Wakapanda pikipiki na kuondoka kwa kasi sana. Sikuweza kabisa kufanya chochote kile, kwani kwa wakati ule hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa, akasema Kamila, na Mathayo akavuta pumzi ndefu. Inawezekana hao jamaa ndio waliosababisha ajali ile, kwani naamini kabisa walikuwa wanawasubiri akina Kumari na walikuwa wanafahamu kabisa kwamba anapita njia hii, hivyo toka kwa mbali wakaanza kuwashambulia kwa risasi na kusababisha gari kupoteza mwelekeo na kupata ajali. Ninaamini kabisa kwamba watu hao ni kutoka katika ule mtandao wa CIA, kwani waliofanya jambo hili wamelifanya kitaalamu sana. Huu mtandao unazidi kunipasua kichwa kweli kweli yani. Ranbir na Harriet wasingeweza kukimbia kama kusingelikuwa na jambo ambalo nalificha tuweze kulifahamu. Kwa sasa hivi wote wamekufa na tumerudi katika sifuri. Tungeweza kuwapata, tungeweza kufahamu mambo mengi sana toka kwao, na ndio maana wameuliwa ili kuweza kutuzuia tusiweze kupata chochote kile. Nachojiuliza, amefanya kwa nafuatilia kina Ranbir? Akauliza Mathayo. Nahisi Ranbir baada ya kugundua kwamba tunamfuatilia aliomba msaada, na ili kuweza kulimaliza ile swala wakalazimika kuwaua ili kuendelea kuficha siri yao, akasema Kamila. Mtandao ni mrefu na ndio maana wana uwezo wa kuweza kufahamu kila kitu ambacho tunachokifanya, akasema Mathayo. Tumaini pekee lilobaki kwa sasa hivi ni Peniela, ambaye endapo kama atatusaidia kuweza kutupa taarifa tunaweza kugundua mambo mengi sana kuhusiana na hii benki ya Escom, akasema Kamila. Mathayo, tunakwenda kumuona dada? Teresa kauliza. Hapana, hatuwezi kwenda usiku, tutakwenda kuona naye kesho. Lazima ajifunze kuheshimu kazi zetu pia. Alitupa kazi na atuache tuifanye bila kutuingilia. Kitendo cha kama kifanya usiku kutaka tuachane na operation yetu sijakipenda kabisa. Kesho tutakapokuwa tumekwenda kumuona, nitamuuliza kwa nini alikuwa anataka tuache kila kitu chochote tunakifanya. Mathayo, inawezekana na tatizo au ana jambo la maana ambalo alikuwa anataka kutueleza, Teresa akasisitiza. Basi atasubiri hadi kesho, akajibu Mathayo, na safari ikaendelea kimya kimya hadi nyumbani kwa Teresa. Wakamwacha hapo na wakaendelea na safari. Walifika nyumbani, Kamila kama amemtibu majeraha yake madogo madogo ambayo alikuwa ameyapata, alafu alikuwa ameketi sebuleni. Mathayo, nilichogundua hapa ni kwamba CIA wameweka mtandao mkubwa sana hapa nchini. Kuna jambo kubwa sana ambalo wanalitafuta, hivyo inatubidi kuweza kuongeza umakini mkubwa sana. Mtandao uliotengeneza una nguvu na umesambaa sana.
Tukio lililotokea usiku linathibitisha niliyosema. Waligundua kwamba tulikuwa tunafuatilia akina Ranbir, na kama tungeweza kufanikiwa kuwakamata kuna mambo tungeweza kufahamu kutoka kwao, hivyo wakatuma wale watu wawili wawamalize kabisa haraka sana, hivyo kuturudisha nyuma. Yaani kila hatua tunayokuwa tunaipiga toka sasa hivi lazima tuwe makini mno. Akasema Kamila. Usemayo ni kweli Kamila, hii kampuni ya Tanbest Gemstone Limited inatakiwa kuweza kuchunguzwa na tuwafahamu wamiliki wake ni akina nani. Na kwa nini inaonyesha wazi kabisa kwamba inatumiwa na CIA kuweza kupitisha fedha kwa ajili ya kuweza kufadhili operation mbalimbali wanazofanya hapa Tanzania. George aliwekea kiasi kikubwa cha pesa na yeye akakigawa katika akaunti tatu za kampuni ya Tanbest. Inatubidi tuweze kuchunguza fedha hizi zilizokuwa zimeingizwa katika kampuni ya Tanbest Gemstone Limited zimekwenda wapi. Kwa ujumla tupate matumizi ya hizi pesa ili tuweze kujiridhisha kwamba hazitumiki katika kufadhili operesheni za CIA hapa nchini. Hivyo itakuwa ni kazi ya kesho, akasema Matayo. Wakaagana pale na kila mmoja kama ameingia chumbani kwake kujipumzisha. Matayo akarudisha kumbukumbu za matukio yote yaliyokuwa yametokea kwa siku nzima. Matukio yote haya yaliyokuwa yametokea yanafanywa na mtandao uliotengenezwa na Marekani. Ni kitu gani sasa unachokitafuta hapa nchini Tanzania? Toka alipokuwa amemuua Rais Arnold ni miaka zaidi ya 10 sasa, lakini bado wanaendelea na harakati zao tu. Nini unachokitafuta? Bado kuna kazi kubwa sana kuweza kufanya kufahamu ni kitu gani ambacho unachokitafuta na kufumua kabisa mtandao wote. Akawaza Matayo na kutazama saa, ilikuwa ni saa 10:08. Akafumba macho na kuutafuta usingizi. Siku mpya ilikuwa imeanza na asubuhi hii taifa lilikuwa limeamshwa na taarifa ya kushtusha sana kufuatia kifo cha mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kuchonga madini ya vito vya thamani Tanbest Limited na mke wa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa Harriet Mzabwa waliofariki katika ajali. Sambamba na taarifa hiyo pia kulikuwa kuna taarifa nyingine iliyokuwa inaelezea kwamba ofisi za kampuni ya kuchonga madini ya vito ya Tanbest Gemstone Limited zilikuwa zimeteketea kwa moto usiku huo. Taarifa nyingi zilizokuwa zimeandikwa magazetini zilidai kwamba Tanbel Kumar na Harriet walifariki katika ajali wakati wakielekea katika ofisi yao baada ya kupata taarifa za kuungua moto. Taarifa hizi za ofisi za Tanbest Gemstone Limited kuungua moto zilimshtua Teresa na hivyo kumlazimu kumpigia simu Matayo. Simu ya Teresa ilimuondoa Matayo usingizini akapokea. Halo Teresa. Bado umelala Matayo? Akauliza Teresa. Ndio, bado nimelala. Macho mazito sana ise. Kama ni Matayo amka. Unasemaje Teresa? Umekwisha pata taarifa za kilichotokea jana usiku? Hapana, nini kimetokea? Ofisi za kampuni ya Tanbest imeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. What? Ndio habari iliyoandikwa karibu katika magazeti yote. This is weird. Akasema Matayo kwamba ni ajabu sana. Matayo, nimekupigia kukupa taarifa hizo. Mimi najiandaa niende Ikulu. Naenda kukabidhi ofisi. Asante kwa taarifa Teresa, tutaonana huko huko Ikulu. Sisi pia tutakuja Ikulu asubuhi kuonana na rais kufahamu alikuwa anatuitia jambo gani jana usiku. Akasema Matayo na Teresa akawa amekata simu. Mambo yanazidi kuwa mambo aisee. Ofisi za Tanbest zimeteketea kwa moto. Hii inazidi kunipa picha kwamba kuna jambo ambalo linafichwa hapa ambalo lazima tufanye juhudi kuweza kulijua. Tayari umejua kwamba tunafahamu kuhusu Tanbest kwamba na mashirikiano ya kampuni ya Flamingo. Hivyo baada ya kuwaua Ranbir na Harriet ameamua kuteketeza kabisa kampuni ili kuhakikisha kwamba hakuna nyaraka zote zile zitakazoweza kupatikana huko. Mapambano yanazidi kuwa makali sana. Tayari tumeanza kuwatikisa na ndio maana haya yote yanakuwa yanatokea. Upo usemi unaosema kwamba giza linapokuwa nene basi kuna karibia kupambazuka. Haya yanaanza kutokea sasa hivi ni ishara kwamba tunakaribia ukweli. Kikubwa tunachopaswa kuweza kukifanya kwa sasa hivi ni kuongeza umakini zaidi, kwani naamini kabisa mida hii watakuwa wanatuwinda watuondoe. Akawaza Matayo na kutoka kaenda kugonga chumba cha Kamila na hakukuwa na mtu. Akasikia sauti ya vyombo jikoni, kama ameenda na kumkuta mpishi wake, wakasalimiana, akamuulizia alipo Kamila, akamweleza kwamba alikuwa ameenda kufanya mazoezi ya kukimbia. Matayo akarejea chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuianza siku. Akiwa bafuni akawa amesikia mlango wa chumba chake unafunguliwa. Nani huyo? Akauliza. Ni mimi Kamila. Matayo akaoga haraka haraka na kutoka akamkuta Kamila amekaa sofani. Nimekutafuta nikaambiwa kwamba umekwenda kwenye mazoezi, akasema Matayo. Ya, nilikwenda kukimbia waga na nakimbia kilomita kadhaa kila asubuhi. Vipi wewe, umeamkaje? Ah, nimeamka salama kabisa. Kuna lolote ile toka kwa Peniela? Akauliza Kamila. Hapana, mpaka sasa hivi hajanipigia simu kwa kuwa aliahidi kunipigia yeye mwenyewe. Ngoja basi nimpe muda na kama asipopiga basi hadi saa 4 nitampigia.
Hata hivyo kuna taarifa nyingine ambayo nimepewa na Teresa hapa asubuhi kwamba kampuni ya Tanbest ambayo alikuwa anafanya kazi Teresa imeteketea kwa moto jana usiku. Hii ni picha wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo linafichwa hapa. Akasema Matayo, na Kamila akashusha pumzi. Kama nilivyokuwa nimekueleza jana kwamba vita hii inapamba moto. Hivyo umakini na tahadhari kubwa sana vinatakiwa. Watu wa tayari wameshashtushwa na hatua ambayo tulioipiga na wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hatufanikiwi kufikia malengo yetu. Kama wameteketeza ofisi za Tanbest ni wazi kabisa kwamba wameturejesha kwenye sifuri. Hawa jamaa wako makini mno katika kile wanachokuwa wanakifanya. Akasema Kamila, ni kweli wameturudisha nyuma, lakini wamezidi kutupa uhakika kwamba kuna jambo ambalo hawataki tulifahamu. Tutafuta namna nyingine ya kuweza kuendelea na uchunguzi wetu, na nikuhakikishie kwamba lazima tutafahamu hicho wanachokificha wao. Tunaanzia wapi leo? Kamila kauliza. Asubuhi tutakwenda Ikulu kuonana na rais, alafu tutakwenda bandarini kwenda kuchunguza kuhusu zile kontena mbili ambazo alizokuwa ameagiza George, ambazo nyaraka zake zinaonyesha kwamba ni baiskeli. Matayo akanyamaza. Baada ya simu yake kuita, alikuwa ni Mesha Kijumba. Mzee, shikamoo. Marhaba Matayo, habari yako? Unaendeleaje? Ah, naendelea vyema tu mzee. Nimekupigia kujulia hali na kukufahamisha kwamba leo ninaanza rasmi kazi kama mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Hivi sasa naelekea Ikulu na baada ya kutoka kwa rais nitaelekea ofisini kuanza kazi. Asante sana kwa taarifa mzee Jumbo. Mimi pia naelekea Ikulu, tutakutana huko. Nahitaji kuonana na rais asubuhi. Vipi, umefikia wapi katika uchunguzi wako? Ah, bado mambo magumu, ila tukiona nitakueleza kila kitu mzee. Akasema Matayo na kukata simu na kumtaka Mila akajiandae waanze kazi. Walipojiandaa walikutana katika chumba cha chakula kwa ajili ya kupata chai. Wakati wakiwa wanaendelea kupata chai, simu ya Matayo ikaita. Alikuwa ni Peniela. Halo Peniela, akasema Matayo baada ya kupokea. Habari yako Matayo? Nzuri, habari za huko? Hajambo Anamalia. Anamalia hajambo, anaendelea vyema kabisa. Kesho ni siku yake ya kuzaliwa. Nasikitika sana kwamba sitoweza kuhudhuria, nimebanwa sana ise. Usijali, jana umenipigia simu kasema kwamba una jambo la kuzungumza na unahitaji msaada. Ndio Peniela, nahitaji msaada wako. Kuna mahali ambako nimekwama, nahitaji unikwamue. Sema, unahitaji nini Matayo? Nilikueleza kwamba kuna uchunguzi na ufanya. Ndio ulinieleza, Peniela kadakia. Uchunguzi wangu umenifikisha hadi Escom Bank. Akanyamaza na baada ya sekunde kadhaa Peniela kauliza, umefika Escom Bank? Ndio, nimegundua kwamba benki hiyo inamilikiwa na watu watatu. Andrea Pila mwenye asilimia 50 za hisa, wewe una asilimia 35 na Anderson Pila ana asilimia 15. Akasema. Baada ya kugundua hivyo, nini basi unachokitaka? Siruhusiwi kuwa na hisa za benki au? Sasa hivyo Peniela, naomba unisikilize hadi nitakapomaliza. Endelea. Nimegundua kwamba benki ya Escom inatumiwa kupitisha fedha kwa ajili ya shughuli haramu za serikali ya Marekani nchini Tanzania. Matayo, tafadhali mbona naomba usiendelee zaidi. Tulipoachana mimi na wewe, tulikubaliana kutokufuatiliana katika maisha binafsi, lakini umeanza kunichokonoa. Mambo yangu ya biashara yanakuhusu nini wewe? Mbona una biashara zako huko na sijawahi kabisa kuchunguza? Stop that Matayo. Akasema Peniela kwa ukali sana. Peniela, naomba usinielewe vibaya. Sikuwa na wala sina lengo la kufuatilia, lakini haya mambo yameibuka katikati ya uchunguzi wangu. Kuna mtu mmoja anaitwa George Mzabwa. Huyu alikuwa ni mkuu wa usalama wa taifa na alijua kwa kujipiga risasi. Baada ya uchunguzi nimegundua kwamba huyu George ana akaunti katika benki yetu na alikuwa amewekewa fedha nyingi na kampuni ya Flamingo inayotengeneza sasa samani duniani. George alitoa fedha katika akaunti yake na kuziweka katika akaunti tatu tofauti za kampuni ya kuchonga madini ya vito vya Tanbest Gemstone Limited ambayo mke wa George alikuwa ni mkurugenzi. Tulipombana alimtaja mtu mmoja anaitwa Ranbir Kumar kwamba ndiye mwenye kampuni hiyo, na tulipokuwa tunafuatilia ameuawa. Mataka tule kidogo, na katika spika za simu akamsikia Peniela akiwa na hema haraka haraka. George Mzabwa, akaendelea Matayo, alikuwa na mashirikiano na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Matayo, nini hasa unachokitafuta? Nieleze nifahamu. Mambo ya CIA sijui mimi, hata sihusiki nayo kabisa. Msaada upi ambao unahitaji kutoka kwangu labda? Akauliza Peniela akionekana kukasirika. Nataka kuwachunguza Anderson na babake Andrea Pila. Ati nini? Akauliza Peniela kwa ukali sana. Nataka kuwachunguza Andrea na Anderson Pila na nakuomba unisaidie kufanya hiyo kazi, akasema Matayo. Peniela akatoa kicheko kidogo cha dharau na kusema, Matayo, japokuwa tumetengana lakini nakuheshimu sana. Lakini tunakoelekea unataka kunifanya nikuchukie kabisa. Hicho unachokisema ni sawa kabisa na kunitukana. Mimi ni mchunguze mpenzi wangu. Ni moja kati ya njia zako za kutaka kutuchafua na kuvuruga mapenzi yetu au?
Nakwambia Matayo, njama zako zimeshindwa, hautafanikiwa ila zako nakwambia. Mimi na Anderson tunapendana sana na katu hatutatengana. Peniela, naomba nielewe tafadhali sana. Sina lengo lolote baya na wewe na wala sitaki kabisa kuingilia maisha yako. Naheshimu maamuzi yako ya kuchagua kuwa na Anderson, lakini hii ni kama ajali tu imetokea hivyo, nahitaji msaada wako. Uliniomba wewe mwenyewe kunisaidia na sasa hivi nahitaji msaada wako. Lingekuwa ni swala jingine ningekusaidia, lakini kwa ujinga unaonieleza hapa siwezi kabisa kukusaidia. Na tafadhali usinipigie simu kama huna kitu cha maana cha kuniambia. Akasema Peniela kwa ukali sana. Peniela, naomba unisaidie tafadhali. Ni wewe pekee ambaye unaweza kunikwamua hapa nilipokwama. Kumbuka sikuwahi kabisa hata mara moja kukataa kukusaidia na nilipambana kufa na kupona hadi ukafika hapa ulipofika. Sijawahi kukuomba msaada na leo ni mara yangu ya kwanza. Naheshimu mchango wako kwangu Matayo, lakini siwezi kabisa kufanya ujinga unaotaka mimi niufanye. Siwezi kabisa kumchunguza mpenzi wangu. Come on Peniela, don't be stupid. Akasema Matayo kwa ukali kwamba usiwe mjinga. Am I stupid? Akauliza Peniela kwamba mjinga. These people are using you Peniela and you don't want to know. Akionyesha kwamba watu wanakutumia wewe na hutaki kujua. Tafadhali Peniela, kama hukuwahi niamini huko nyuma, basi please do trust me now. Akionyesha kwamba niamini sasa. Matayo, nakuamini sana, ila kama niamini basi nisaidie. Sikiliza Peniela, japokuwa tumeachana lakini bado nakujali kwa kuwa wewe ni mama mtoto wangu. Usalama wenu unapokuwa shakani siwezi kabisa kukaa kimya, lazima nihakikishe kwamba mnakuwa mko salama muda wote. Utakapopuuzia hili nalo kuelekeza sasa hivi, usinilaumu pale mambo yatakapokuwa yamekuharibikia. Akasema Matayo, na ukimya mfupi ukapita, alafu Peniela akasema, nini unahitaji nikifanye? Thank you so much. Nachotaka ukifanye ni kuwachunguza Anderson na babake Andrea Pila. Nataka uwachunguze mawasiliano yao, wanahusiana na kina nani. Chunguza marafiki zao. Chunguza biashara zao zote. Chunguza vile vile mahusiano ya benki ya Escom na kampuni ya Flamingo, na mwisho chunguza kuhusu mtiririko wa fedha kutoka kampuni ya Flamingo kwenda Tanbest. Na uhakika kabisa mkubwa kwamba kuna kitu utakigundua hapo. Peniela akavuta pumzi ndefu sana na kusema, nipe muda nione kama nitaweza kufanya hiyo kazi. Nitakupa jibu baadaye. Ila naomba ufahamu kwamba sijapendezwa na hicho unachotaka nikifanye, na nafanya kwa sababu tu umegusia kuhusu usalama wa Anamaria. Asa kabla Matayo hajamaliza simu yake kaishakatwa. Haikuwa kazi nyepesi kumshawishi, lakini amekubali na ataifanya kazi, Matayo alimwambia Kamila. Safi sana, akasema Kamila. Walipomaliza kupata kifungua kinywa akaondoka kuelekea Ikulu. Paris, Ufaransa. Tayari zilikuwa zimekwisha pita dakika 12 toka Peniela azungumze na Matayo simoni. Bado alikuwa amekaa kitandani na tafakari. Namfahamu vizuri Matayo hawezi kabisa kuniambia jambo kama hili endapo kama lingekuwa lina ukweli. Hana tabia ya kusingizia mtu uongo. Toka tulipoachana tumeendelea kuwa marafiki na hatuna mgogoro wote ule. Amekuwa ananiheshimu sana na hana mpango wote wa kuingilia maisha yangu, na kwa hiyo basi lazima nimwamini anachokisema. Inawezekana kweli kuna mambo siyafahamu kuhusu Anderson na babake Andrea. Inawezekana benki hapa iko kwa malengo maalum, na inawezekana hata mimi mwenyewe nikawa natumiwa tu bila kuweza kufahamu kama Matayo alivyosema. Itabidi nitafute namna nitakayoweza kufanya uchunguzi. Akawaza Peniela kukumbuka kitu. Andrea Pila, akasema kwa sauti ndogo. Huyu ni mzee mwenye kupenda sana wanawake, na hata Anderson aliwahi kabisa kunitahadharisha kutokuwa na ukaribu mkubwa na babake kutokana na tabia yake chafu. Andrea amekuwa ananitamani sana na amewahi kunitongoza mara mbili hadi pale nilipokuwa nimetishia kumweleza mwanae mambo yake machafu. Nadhani hii ni fursa ambayo ninayopaswa kuweza kuitumia kumpa kile anachokitaka Andrea. Akawaza Peniela. Matayo amenilazimisha nirejee maisha yangu ya zamani kabisa nilipokuwa niko natumwa na timu ya C41 ambao walikuwa wananitumia kuweza kupata taarifa nyeti kutoka kwa watu mbalimbali kwa kuwarubuni kimapenzi. Tayari nilikuwa nimekwisha sahau yale maisha, lakini inabidi nirudie tena. I hate doing this but I have to. Akimaanisha kwamba nachukia kuyafanya lakini inabidi nifanye hivyo. Akawaza Peniela na kutoka akaelekea moja kwa moja ofisini kwake. Alipofungua ofisini kwake akampigia simu Lydia, mwanadada ambaye aliwahi kuwa mtumishi wake wa nyumbani na baadaye akamuendeleza kielimu na kumpatia kazi katika benki ya Escom. Lydia, na kazi yangu naomba unisaidie kuifanya, akasema Peniela baada ya kusalimiana. Ndio dada, nipe hiyo kazi nifanye, akasema Lydia. Ni kazi ambayo nataka uifanye kwa umakini na kwa usiri mkubwa sana. Nitafanya hivyo dada. Asante sana. Kuna mteja mmoja hivi ana account katika benki yetu, anaitwa George Mzabwa, anaishi Tanzania. Aliwekea fedha kutoka katika kampuni ya Flamingo kisha akazisambaza katika akaunti tatu tofauti za kampuni ya Tanbest ambao ni wateja wetu. Nataka uchunguze mtiririko wa fedha kutoka kampuni ya Flamingo kwenda akaunti hiyo ya mteja wetu huyo George, na vile vile nataka ufuatilie fedha zilizokuwa zimewekwa katika akaunti tatu za Tanbest zimekwenda wapi, nani walizichukua. Naomba tafadhali unifanyie kazi muhimu sana. Sasa nitafanya kazi yako muda sio mrefu na nitazingatia usiri kama ulivyonieleza. Kuna jambo lingine lolote lile? Ah, ni hilo tu, akasema Peniela. Wakaagana. Na muamini Lydia ni mwaminifu sana kwangu na atafanya kama nilivyomueleza. Sasa nimfuate Andrea Pila. Akawaza na kutoka kaelekea katika gari lake la kifahari. Hakutaka kuongozana na dereva wala mlinzi. Alipoingia katika gari lake akazima kifaa ambacho humuonesha kila mahali anapokuwa anakwenda ili kuwarahisishia walinzi wake kazi ya kumlinda. Vile vile mpenzi wake Anderson Pila hupenda sana kufahamu kila sehemu anakoenda. Matayo aliniambia kwamba Anderson na babake wananitumia bila mwenyewe kujielewa. Hili linaweza kuwa na ukweli wote. Yawezekana kweli kuna mambo ambayo yanaendelea na mimi siyafahamu. Matayo hawezi kabisa kutunga jambo kubwa kama hili. Anadai kwamba huyo George ambaye ni mteja wa benki yetu ana mashirikiano na CIA na ana wasiwasi kwamba CIA wanatumia benki ya Escom kupitisha pesa kwa ajili ya operation zao nchini Tanzania. Mambo hayo mimi siyajui ya CIA sijui na nini wanafahamu wao wenyewe. Mimi shida yangu kubwa ni kuwachunguza tu na kuwafahamu vizuri ili nijilizishe kwamba hakuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia bila mwenyewe kuyafahamu. Sitaki kujiingiza katika matatizo hapo mbele. Hata hivyo, nilifanya kosa kubwa sana kuingia katika mapenzi na Anderson bila kuanza kumfanyia utafiti na kumfahamu vyema. Ingelikuwa ni kule nyumbani Tanzania, ningesema kwamba alikuwa amenipa dawa. Mpaka leo sielewi nini hasa ambacho kilichotokea na kunifanya mimi nimpende ghafla Anderson na kumwacha Matayo, mwanaume ambaye aliyatoa maisha yake kupambana na kufanikisha na kunifikisha hapa nilipo leo. Pamoja na kuingia kichwa kichwa, lakini ninampenda sana Anderson. Hata hivyo lazima nimfahamu vyema. Huko mbeleni tunaweza kuamua kufunga ndoa, hivyo lazima niwe na uhakika naye. Akawaza Peniela akielekea nyumbani kwa Andrea Pila. Andrea Pila hakuwa na taarifa kama Peniela atakwenda nyumbani kwake asubuhi. Akiwa bado chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya kutoka kuelekea katika shughuli zake, akapigiwa simu na kutaarifiwa kwamba Peniela amefika pale nyumbani. Alishtuka akauliza kama amekuja na mumewe, akajibiwa kwamba amekuja peke yake. Haya, mbona maajabu, Peniela amekuja peke yake nyumbani kwangu? Hey, Andrea akashangaa. Amekuja kujitafuta nini asubuhi? Muda mrefu hajawahi kukanyaga hapa ise. Nini kimemleta? Ana tatizo gani? Andrea Pila akajiuliza maswali bila hata kupata majibu. Akaenda katika kioo cha kujitazamia, akarekebisha nywele zake zikakaa vizuri, halafu akavaa haraka haraka. Wiki imeanza vizuri kwa baraka za kutembelewa na huyu malaika Peniela. Nimekuwa nikisubiri kwa hamu kubwa sana siku kama ya leo. Na imewadia jamani. Akawaza na kwenda kujitazama tena katika kioo, akaridhika amependeza vya kutosha, akatoka kwenda kuonana na Peniela. Oh, Peniela, karibu sana, akasema Andrea. Peniela akasimama na kumsalimu. Nimeshtuka kidogo nilipoambiwa kwamba umekuja. Nafahamu kwamba hii ni sehemu ambayo haukuwa na mpango wa kufika kabisa. Anderson yuko wapi? Tuachane na hayo ya zamani bwana Andrea. Nimekuja peke yangu. Anderson hajafika na wala hafahamu kama nimekuja hapa. Hafahamu kama uko hapa? Ndio, hajui chochote kile. Nimeamua kuja mwenyewe tu bila kumjulisha. Naomba uniahidi kwamba hautamuuliza chochote kile kuhusu mimi kufika hapa. Andrea kainua mkono na kusema, na kuahidi sintamueleza chochote Andrea. Asante, akasema Peniela. Alikuwa anaongea kwa kitabasamu na kubadili mikao yake. Hali hiyo ilimpa wakati mgumu sana Andrea Pila. Naamini lazima kuna sababu iliyokuleta hapa asubuhi. Ndio Andrea, kuna jambo limenileta. Nafahamu mimi na wewe tunazo tofauti zetu, lakini nimelazimu kuja nikiamini kabisa kwamba utanisaidia. Siku zote nimekuwa tayari kusaidia, lakini wewe tu ndiye ambaye uliyekuwa unajiweka mbali na mimi. Niambie una tatizo gani? Kabla Peniela hajaongea chochote kile, Andrea akamtaka waelekee gorofani na kumwagiza mhudumu aandalie mvinyo. Sehemu ya juu ya jumba hilo la kifahari la Andrea kulikuwa kuna sehemu nzuri sana ya kukaa na kuzungumza. Karibu Peniela, nieleze matatizo yako, akasema Andrea. Andrea, kama nilivyokueleza awali kwamba sawa, anaanza kwa mtindo gani huyu bibi Peniela? Amesema kwamba anakuja kumpa mzee huyu kile ambacho alikuwa anakitaka siku zote ili tu apate kile anachokitaka. Kama hujamjua Peniela na staili zake zikoje, kasikilize simulizi inayoitwa Peniela yenyewe. Iko pale YouTube channel ya Simulizi Mix. Peniela, dada mmoja hatari sana. Alikuwa anatembea na kila mtu anayetaka apate taarifa zake. Sasa leo kaamua kurudia yale maisha ya timu ya CC41. Mimi sina la ziada katika sehemu ya kwanza msimu wa pili.
Kwa nami katika sehemu ya pili, msimu wa pili, kujua Peniela alimpanga vipi mpaka mzee akaamua kufunguka. Huyu ndo Peniela bana. Mimi director weni Patrick Sike ndo mtunzi simulizi, Mix ndo andaji wa simulizi. Tukutane katika sehemu ya pili ndani ya S-Mix hapo iko mpaka mwisho. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa pili, simulizi ni The Football. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Peniela alikuwa amefika nyumbani kwa mzee Andrea. Oh, Peniela karibu sana, akasema Andrea. Peniela akasimama na kumsalimia. Nimeshtuka kidogo nilipokuwa nimeambiwa kwamba umekuja. Nafahamu kwamba hii ni sehemu ambayo hukuwa na mpango wa kufika kabisa. Anderson yuko wapi? Ah, tuachane na hayo ya zamani Andrea. Nimekuja peke yangu. Anderson hajafika na wala hafahamu kama nimekuja hapa. Hafahamu kama uko hapa? Ndio, hajui chochote kile. Nimeamua kuja mwenyewe bila hata kumjulisha. Naomba uniahidi kwamba hautamueleza chochote kile kuhusu mimi kufika hapa. Andrea akainua mkono na kusema, nakuahidi sintamueleza chochote kile Andrea. Asante, akasema Peniela ambaye alikuwa anaongea kwa na tabasamu na kubadili mikao, hali iliyokuwa inampa wakati mgumu sana Andrea Pila. Naamini kwamba lazima kuna sababu iliyokuleta hapa asubuhi. Ndio Andrea, kuna jambo limenileta. Nafahamu ni tuna tofauti zetu, lakini nimelazimika kuja nikiamini kabisa kwamba utanisaidia. Siku zote nimekuwa tayari kukusaidia, lakini wewe ndiye ambaye ulikuwa unajiweka mbali na mimi. Haya, niambie una tatizo gani? Kabla hajaongea chochote kile, Andrea kama amemtaka waelekee gorofani na kumwagiza mhudumu awaandalie mvinyo. Sehemu ya juu ya jumba hili la kifahari la Andrea kulikuwa kuna sehemu nzuri sana ya kukaa na kuzungumza. Karibu Peniela, nieleze matatizo yako, akasema Andrea. Andrea, kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya kwanza msimu wa pili. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza kilichojili ndani ya sehemu ya pili. Mtunzi ni Patrick Sike, director ndo anayekusimulia, Simulizi Mix ndo ameandaa simulizi hii. Kupitia Android application ya S-Mix app na unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix pale pia unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa. WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee pamoja kujua ni kilijili katika simulizi hii tamu za Football msimu wa pili. Andrea, kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba nina tatizo la kibinafsi zaidi na sitaki Anderson au mtu mwingine yote aweze kufahamu. Usihofu kuhusu mimi Peniela. Niamini chochote niambie basi kitabaki kwa hapo kwa kifuani kwangu tu. Hata fahamu mtu mwingine yote yule, akasema Andrea. Asante. Akajibu Peniela na kunywa mvinyo kidogo kisha akasema, nilipoanza mahusiano na Anderson tayari nilikuwa na mtoto mmoja niliyekuwa nimezaa na mume wangu wa kwanza anaitwa Matayo. Ehe. Akasema Andrea na kumsikiliza Peniela kwa umakini mkubwa sana. Ni miaka sasa imepita sasa toka niingie katika mahusiano na Anderson na mapenzi yetu yamekuwa yakishamiri kila uchao. Nampenda sana na nataka kuzaa naye mtoto. Oh, hilo ni jambo jema sana, akasema Andrea huku akiwa anachia tabasamu pana sana. Uso wako unaonyesha tabasamu lakini ndani ya moyo wako haukubaliani kabisa na swala hilo, kwani hukutaka mwanao Anderson awe mwanamke mweusi. Unawachukia weusi na hata siku ya mwanzo kabisa mahusiano yetu uliweka upinzani mkubwa sana. Ni kwa sababu hiyo Anderson amekuwa anasita kufanya maamuzi juu ya swala hilo la kuzaa na mimi. Anderson ananipenda na anataka sana kuzaa na mimi ila anakuogopa wewe. Akanyamaza, akainua glasi ya mvinyo akanywa na kumtazama Andrea ambaye alikuwa akimsikiliza kwa makini sana. Nimekuja kwako Andrea kukupigia magoti kukuomba uridhie swala ile na sisi tuweze kupata mtoto. Niko tayari kufanya jambo lolote lile ili turidhie. Naomba sana Andrea, akasema Peniela. Andrea pila akashusha pumzi, akatoa paketi ya sigara na kutoa moja, akaiwasha na kuvuta mikupo kadhaa na kutoa moshi mwingi sana, alafu akanywa funda kubwa la mvinyo na kusema, Andrea alipoanza mahusiano na wewe alipata wakati mgumu sana kunieleza nimuelewe. Alinihakikishia kwamba anakupenda kwa dhati ya moyo wake na nikamtaka nionyeshe mwanamke huyo anayetaka kumuoa nimjue. Nilipokuona hata mwenyewe aisee ulinisisimka sana. Nikaona halitakuwa jambo jema endapo kama sitamruhusu Andrea awe na malaika kama wewe. Lakini nimekataza kabisa zeno wewe. Sikutaka damu yangu ichanganyikane na damu nyeusi. Sikutaka katika ukoo wangu kuwe na chembe chembe zote za mtu mweusi, na ndio maana hadi leo hii bado Anderson hajakubaliana na wewe kabisa kuhusu kuzaa mtoto, japo anapenda sana kuzaa na wewe na hawezi kukubali hadi hapo nitakapokuwa nimelizia mimi. Jambo hilo Anafahamu fika kwamba akifanya kinyume na matakwa yangu akazaa hata kwa asili, nitajua na nitamuua huyo mtoto na hata mama yake pia. Akasema Andrea na ukimya mfupi ukapita. Kwa nini unamfanyia hivyo mwanao lakini? Peniela akauliza. Kama nilivyokueleza kwamba nawachukia sana watu weusi, akasema Andrea kwa ukali. Nalifahamu hilo na ndio maana nimekuja mwenyewe hapa ili tuzungumze jambo hili mimi na wewe pekee. Nataka kufahamu jambo moja tu kutoka kwako. Akasema Peniela na kunyamaza. Jambo gani Peniela? Nataka kujua, je, na mimi pia unanichukia kama unavyochukia watu weusi? Kabla hajajibu swali lile, akawa amevuta sigara iliyokuwa imebakia, akanywa mvinyo kisha akasema, nawachukia watu weusi lakini kwako imekuwa tofauti. Sikuchukia Peniela. Kama unichuki, kwa nini sasa tusikubaliane na wazo letu la kupata mtoto? Sikuchukii Peniela, la siwezi kabisa kuruhusu mwanangu akazaa na wewe. Kwani unalipia uovu wa watu wenye asili yako wewe. Peniela kainuka akaenda kuketi katika sofa ambalo alikuwa amekaa Andrea, akamtizama na kumshika bega kisha kwa sauti laini sana akasema, niambie Andrea, nikufanyie nini ulizie jambo hili? Niko tayari kufanya lolote lile utakalokuwa unataka nifanye. Mapigo ya moyo ya Andrea yalibadilika na kuanza kwenda mbio kweli kweli. Peniela akaondoa mkono begani, akaikuna kidevu alafu akaupeleka kifuani na kuushusha mapajani na taratibu akaupeleka mkono maeneo ya ikulu na kukaanza kufura kwa hasira. Peniela, hebu acha hiyo tafadhali, akasema Andrea huku akiwa na hema kwa kasi kweli kweli. Peniela hakumjali, akaendelea tu na utundu wake na kumfungua mkanda wa suruali, akafungua zip. Peniela, wewe ni mke wa akasema Andrea, lakini Peniela akamwekea kidole mdomoni. Kwa muda mrefu umekuwa unanitamani sana, leo nimekuja mwenyewe. Fanya kile ulichokuwa unakitamani kufanya kwangu, akasema Peniela kwa sauti laini sana na kuitoa ikulu ambayo ilikuwa imechachamaa kweli kweli kwa kutumia ulimi wake, akaifanyia utundu mkubwa sana na kumfanya Andrea atoe miguno kwa hali alikuwa anahisi. Twende chumbani kwako, hapa tunaweza kukutwa hapa na wafanyakazi wako hapa, akasema Peniela. Andrea akavaa vizuri, wakashuka na kuelekea chumbani kwake. Mara alipofika chumbani, Andrea aligeuka mbogo majeruhi na kumuinua Peniela akamtupa kitandani. Akavua koti na kulitupa chini. Akaona shati litachukua muda mrefu kulivua, akakata vifungo na kulitupa huko. Ndani ya muda mfupi tayari alikuwa mtupu. Alionekana kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Akarukia kitandani na kumkuta tayari Peniela naye alikuwa amekwisha toa nguo na kubaki mtupu, na bila hata kupoteza sekunde mtanange ukaanza. Dakika 17 zilitosha kumaliza mzunguko wa kwanza na Andrea akajitupa pembeni akiwa na hema kama simba aliyekuwa ametoka kufukuza windo. Pamoja na utu uzima wake, lakini bado ana nguvu na pumzi kama simba dume. Halafu anaonekana alikuwa amekamia sana ise. Kwa namna jinsi alivyokuwa anafanya kwa pupa. Baada ya kujichuuza sasa ni wakati wangu mimi kuweza kujilipa sasa, akawaza Peniela, halafu akawa amegeuka na kumbusa Andrea. Asante Andrea. Sikujua kama ni mjuzi wa mambo kiasi hiki, hata Andrea kufikika kabisa, akasema Peniela na kuvaa suruali yake. Unakwenda wapi Peniela? Nakwenda kuchukua vinywaji. Hapana, acha mimi niende, akasema Andrea na kuvaa kaptula yake na fulana kama ameenda kuchukua vinywaji. Aliporejea chumbani akakuta Peniela akiwa yuko mtupu amejilaza kifudifudi tu na miguu akiwa ameitanua. Ghafla ikulu ikakasirika. Akaweka vinywaji na kumfuata Peniela, akataka kuanzisha mtanange mwingine, lakini Peniela akamzuia. Andrea, mimi na taratibu zangu bwana. Kama nataka mzunguko wa pili basi nenda kwanza bafuni alafu tuendelee. Sipendagi jasho. Haraka haraka Andrea kama ameingia bafuni kuoga, Peniela kama amechukua pakti ndogo hivi yenye dawa ya unga unga akamwagia katika mojawapo kati ya glasi. Akatikisa na kuhakikisha kwamba imekorogeka vyema kabisa. Akachukua glasi mbili na kuingia nazo bafuni. Akamtaka Andrea ajaze maji katika beseni kubwa la kuogea. Wakaingia ndani ya beseni, akampa glasi ile yenye kinywaji alichokuwa amekoleza dawa. Andrea akanywa mafunda kadhaa haraka haraka huku Peniela akiwa anachezea ikulu yake. Peniela, wewe ni mwanamke mwenye utamu hali ya juu sana. Naomba tafadhali. Akanyamaza na kufumba macho. Naona macho yanaanza kuwa mazito, nahisi usingizi. Basi malizia kinywaji tuende tukalale kwa muda, alafu ukiamka tuendelee na mtanange mwingine. Bado nina hamu sana na wewe. Yaani kiu yangu haijakwisha hata kidogo. Akasema Peniela. Andrea akawa amechukua glasi akagumia mvinyo wote na taratibu akaanza kuona giza na kulala usingizi mzito sana. Kwisha habari yake. Sasa ni wakati wangu, akawaza Peniela na kumtoa Andrea, akamvuta hadi pembeni ya kitanda akamlaza. Kitu cha kwanza alichokuwa anataka kukichunguza ilikuwa ni kompyuta ya Andrea. Akaitoa katika mkoba akaiwasha, lakini alikuwa anahitajika sehemu ya kuweka alama za kidole gumba ili iweze kufunguka. Peniela akauinua mkono wa Andrea na kuweka kidole gumba katika kompyuta ikafunguka. Akafungua sehemu ya barua pepe na kuanza kuzipitia kwa haraka haraka. Nyingi ya barua pepe zilikuwa ni za kazini.
Baada ya kupitia barua pepe zile, akagundua Andrea amekuwa akipokea na kutoa maelekezo katika kampuni ya Flamingo na katika kampuni ya AD Electronics. Andrea ana hisa katika hizi kampuni mbili. Barua pepe zinaonyesha kwamba amekuwa anatoa maelekezo kwa wakurugenzi wa kampuni hizi mbili. Inawezekana labda amewekeza pia katika kampuni hizi. Lakini kampuni ya Flamingo ndio ambayo alikuwa ameituhumu Matayo kwamba ilimtumia fedha nyingi sana mkurugenzi wa usalama wa taifa Tanzania ambaye ana mashirikiano na CIA. Akawaza Peniela kwa anazihifadhi barua pepe zile katika kifaa chake cha kuhifadhia kumbukumbu. Kama ningelikuwa na utaalamu mkubwa wa mambo ya kompyuta, ningeweza kufahamu mambo mengi kutoka katika hii kompyuta. Kwani kuna mafaili mengi sana ambayo hayafunguki, yanahitaji program maalum za kuweza kufungulia. Akawaza na kuweka kompyuta kitandani baada ya kuona funguo ilikuwa inaning'inia katika drawer ya pembeni ya kitanda. Akafungua drawer ile na kitu cha kwanza alichokutana nacho ilikuwa ni bahasha nyeupe. Akaifungua ndani na kukutana na pasi mbili za kusafiria. Moja ilikuwa na jina la Edwin Washington na nyingine ilikuwa na jina la Andrea Pila, na zote zikiwa na picha moja ya Andrea. Andrea ana majina mawili. Akashangaa sana. Sasa naanza kuamini kile alichokuwa anakisema Matayo kwamba kuna mambo siyajui kuhusu hawa watu. Kwa nini awe na hati mbili za kusafiria zenye majina tofauti? Jina lake halisi ni nani? Akajiuliza na kugundua kwamba moja kati ya pasi ile yenye jina la Edwin Washington ilitolewa Marekani na nyingine yenye jina la Andrea Pila ilitolewa Ufaransa. Marekani anafahamika kama Edwin Washington na huko Ufaransa anajulikana kama Andrea Pila. Kwa nini awe na majina mawili? Kuna kitu gani anakificha hapa? Akaendelea kujiuliza. Alipekua ile drawer na kukuta nyaraka mbalimbali, akarudisha kila kitu kama alivyokuwa amekikuta. Akatazama sehemu nyingine mbalimbali, hakuna cha maana alichokipata. Akarejea tena kitandani na kukuta kuna barua pepe nyingine ambazo zilikuwa zimeingia. Akazifungua na kuzisoma. Moja ya barua pepe ilikuwa inatoka kwa Willie Gardner na ilimtaarifu kuwasiliana na ofisi kuu kuna tatizo Tanzania. Hii ikazidi kumpa wasiwasi Peniela, na akaihifadhi pia barua pepe ile katika kifaa chake, kisha akaifuta kabisa ili Andrea asigundue kama barua pepe zake mpya zilikuwa zimesomwa. Haya niliyogundua yanatosha. Naamini kabisa yakifanyiwa kazi kuna mambo ambayo yanaweza kubainika hapa. Akasema Peniela na kuifunga kompyuta ile, akairudisha katika mkoba, akampandisha Andrea kitandani, akamlaza vizuri na kumfunika. Leo lazima niwafahamu ninyi na kina nani. Akawaza na kuvaa vizuri, akachukua mkoba wake na kuondoka, akarejea ofisini kwake na kumpigia simu Lydia, akamuuliza kuhusu kazi aliyokuwa amempa kama tayari ameshaikamilisha. Naomba nipe saa moja dada, alafu nitakupa majibu. Bado naendelea kuifanyia ile kazi. Sawa Lydia, nataka nikuongeze tena kazi nyingine. Nataka unisaidie kuwafahamu wamiliki wa kampuni ya AD Electronics na Flamingo zote za nchini Marekani. Akasema Peniela na kukata simu, akaegemea kitini. Ningefanya kosa kudharau ombi la Matayo. Kuna kitu tayari nimekwisha kiona kwa Andrea na mwanae Anderson. Hata mimi pia kuna kitu nimeweza kukihisi kwamba hakipo sawa. Nitajilaumu sana kwa kuwa na Anderson endapo kama nitagundua kwamba kuna mambo ambayo anayafanya nyuma ya mgongo wangu. Ngoja nisubiri majibu ya Lydia. Dar es Salaam, Tanzania. Iliwalazimu Matayo na Kamila kusubiri kwa zaidi ya saa 3, kwani asubuhi hii alikuwa ametingwa sana na mambo mengi Mheshimiwa Rais. Hatimaye alikaribishwa katika chumba cha mazungumzo cha faragha na rais akamkuta humo. Habari asubuhi jamani, samanini sana kwa kuwasubirisha kwa muda mrefu, akasema Dr. Vivian alionekana kuwa na haraka haraka sana. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Matayo, sitaki kupoteza muda, nina mambo mengi sana leo. Nataka uniambie kwa nini ulidharau wito wangu jana usiku. Akauliza Dr. Vivian kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, naomba utusamee sana kwa kutoitikia wito wako jana, lakini haikuwa makusudi. Tulikuwa tupo katika operation muhimu sana na tusingeweza kuiahirisha. Matayo, nafahamu kwamba nimekupa kazi ya kufanya, lakini kila pale ninapokuwa nakuita lazima uitike wito haraka sana. Kitu ulichokifanya jana ni dharau kwangu kama rais. Nikikwambia acha kila ufanyacho njoo haraka, unatakiwa utii na uache na kuachana na kila kitu. Unajua nilikuwa nakuitia jambo gani? Ni vipi endapo kama ningekuwa katika hatari na nilikuwa nahitaji msaada? Akauliza Dr. Vivian kwa ukali sana. Tusamehe Mheshimiwa Rais, halitajirudia tena jambo kama hilo, akasema Matayo. Dr. Vivian akamtazama kwa macho makali akasema, Matayo, nilikuamini hata kabla sijakuona, lakini namna jinsi unavyokuwa unapeleka mambo yako unanifanya nione wasiwasi sana. Sijasahau bado jambo ulilofanya kwa Nathan. Ukaja tena ukataka kumchunguza waziri wangu, na sasa hivi umefika wakati hata wito wangu pia unaodharau. Sipendi sana kudharauliwa kwa sababu tu mimi ni mwanamke. Umesahau kwamba mimi ni rais wa nchi na napaswa kuheshimiwa. Mheshimiwa, sitaki maelezo yote yale Matayo.
Nachokuomba kuanzia dakika hii lile zoezi lisimame. Ulipofika panatosha sana na sitaki uendelee zaidi. Nitatafuta watu wengine wa kuweza kuendelea mahali ulipokuwa umefikia, lakini wewe sikutaki tena. Nenda kaendelea na shughuli zako za kibiashara. Asante sana kwa namna jinsi ulivyojitolea kuifanya kazi yangu na sitosahau mchango wako katika jambo hili. Mheshimiwa Rais, Matayo, nimesema hivi sitaki maelezo yote yale. Nataka ukabidhi ile kadi maalum ulikuwa umepewa kwa ajili ya kuingilia hapa Ikulu na sitaki unipigie tena simu. Asante na nikutakie kila la heri. Tukijaliwa uzima tutaonana. Akasema rais na kusimama akatoka. Matayo na Kamila wakabaki mle chumbani kama amepigwa na butwa. Nini kimetokea Matayo? Mbona rais anaonyesha kukasirika sana? Akauliza Kamila ambaye hakuwa anafahamu Kiswahili, hivyo mazungumzo ya rais na Matayo hakuelewa kabisa. Rais hataki tena tuendelee na ile swala. Hataki? Kamila akashangaa sana. Kwa nini? Akauliza. Kabla hajajibu akawa ameingia mlinzi wa rais na kuwasabai. Nimeelekezwa niwasindikize muondoke na kaka, nimeambiwa kwamba unikabidhi kadi uliyokuwa umepewa. Akasema yule mlinzi, na bila tatizo Matayo akamkabidhi kadi, wakasindikizwa hadi garini wakaondoka maeneo ya Ikulu. Matayo, kwa nini mkubaliana rais afanye hivyo? Kwa nini ameamua kusitisha uchunguzi ambao tayari baadhi ya mambo makubwa yameshaanza kubainika? Matayo, ni kosa kubwa sana ambalo limefanya rais wenu. Hakupaswa kabisa kufanya vile. Akasema Kamila. Kamila, rais ndiye aliyekuwa amenipa hii kazi, sasa hataki tena tuendelee nayo. Na wewe uko tayari kabisa kuachana nayo? Ndio Kamila, sina sababu ya kuendelea uchunguzi wakati aliyenipa kazi hataki niendelee. Nilijitolea kuifanya hii kazi tena bila hata malipo, lakini kama mwanzo siendelee ni nafuu kwangu, kwani ninakwenda kuendelea shughuli zangu tu za biashara. Usihofu kama tuendelee kukaa hapa nchini, nitakufanyia mpango wa kibali cha ukaaji na tutashirikiana katika kuendesha miradi yangu. Tuachane kabisa na hizi kazi na tuangalie maisha mengine. Matayo, rais amefanya kosa kubwa sana. Jambo hili sio dogo wala la kufanyia mzaha. Ni jambo kubwa na kila uchao linazidi kutanuka. Tafadhali kama unaweza jaribu kumshawishi tena akuruhusu kuendelea na uchunguzi. Hakuna namna naweza kumshawishi rais abadili mawazo yake na wala sioni sababu ya kuweza kufanya hivyo. Kama ameamua hivyo basi na iwe. Hata hivyo si kwamba swala hili litaishia hapa baada ya sisi kuweza kuachana nalo, bali amesema kwamba atatafuta watu wengine wa kuendelea nalo. Hata kama akiwatafuta watu wengine hawana uzoefu kama tulionao sisi. Yaani mpaka sasa hivi uhai wa watu umekwisha potea kwa sababu tu ya swala hili. Nimeikimbia nchi yangu kwa sababu tu ya hili swala. Kitendo cha kusitisha uchunguzi kimeniumiza sana. Usiumie Kamila, haikuwa ridhaa yetu sisi, bali yule aliyekuwa ametupa kazi ndiye ambaye aliamua kuisitisha tusifanye tena kazi yake. Usiogope Kamila, utaishi maisha mazuri hapa Tanzania. Akasema Matayo na kuchukua simu yake baada ya gari kusimama katika foleni akampigia Meshaki Jumbo. Matayo, habari yako kijana wangu? Habari ni nzuri sana mzee Jumbo, tayari umekwisha anza kazi? Ndio Matayo, niko kazini tayari. Mambo yanakwendaje huko? Mzee, sina mengi ya kusema kwa sasa hivi, ila kiufupi ni kwamba rais amesitisha tena lile zoezi. Amesitisha tena? Kumetokea nini? Ni hadithi ndefu mzee, nitakusimulia tu tukionana, ila napenda tu nikushukuru kwa msaada wako mkubwa ulionisaidia hadi tumefika hapa. Matayo, subiri kwanza. Imekuwaje rais akafanya maamuzi kama hayo? Umekubaliana nayo? Nimeweza kukubaliana nayo kwani rais yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa amenipa hii kazi na alipozuia nisiendelee siwezi kabisa kupinga. Nakwenda kuendelea na biashara zangu. Nitakutafuta mzee wangu tuzungumze vizuri. Matayo, jambo hili haliwezi kusimama kwa hapa, lipo ndipo nimefika, lazima liendelee. Ninakwenda Ikulu sasa hivi kuonana na rais. Lazima swala hili tulifikishe mwisho. Mzee Jumbo, rais ameshafanya maamuzi na mimi tayari nimekwisha fanya maamuzi ya kurejea katika biashara zangu na siwezi tena kufanya hii kazi. Hivyo usipoteze muda wako. Kama ni kuendelea basi tafuteni watu wengine wa kuendelea, lakini sio mimi. Kwa hili mzee Jumbo. Akasema Matayo na kukata simu. Matayo, unaweka kwamba hutaki tena kuendelea kulichunguza hili swala na kufahamu kweli? Sioni sababu ya kuweza kuendelea na uchunguzi ambao rais ameanza kuonesha kuupinga. Anataka tufanye atakavyo yeye na si kwa mujibu wa taratibu zetu. Hata hivyo hatuwezi kuendelea na jambo ambalo mhusika hataki liendelee. Kama wewe ni mkandarasi, umepewa kandarasi fulani hivi na aliyekupa kazi hiyo akakuzia usiendelee na kazi, utaendelea? Lakini Matayo, jambo hili ni kwa manufaa mapana kabisa ya nchi. Jambo hili halimuhusu rais peke yake bali Watanzania wote. Kama rais hataki, sisi tuendelee tu kwa niaba ya Watanzania. Kamila, naomba tu nielewe kwamba siwezi tena kuendelea na jambo hili. Tujielekeze katika mambo mengine muhimu. Wapo wengine wataendelea pale tulipokuwa tumefikia sisi. Swala hili naomba lisikuumize kichwa. Kichwa lazima kiniume Matayo.
Kwani nilikuja Tanzania kwa ajili ya kazi hiyo pekee. Kama kazi iliyoleta haiwezi kufanyika, hakuna haja mimi kuendelea kukaa hapa Tanzania. Kabila rais wetu ni mtu ambaye anayesimama katika maneno yake. Akisema hapana ni hapana. Hatuwezi kwenda kinyume na matakwa yake tukajitengenezea uadui naye. Kitu cha msingi tuachane na hii kazi kama alivyotaka na tujielekeze katika mambo mengine. Tanzania ni nchi nzuri na salama kabisa kwa kuishi. Nitakusaidia kuanza maisha mengine. Nitakushirikisha katika biashara zangu na utafurahia sana maisha. Tafadhali usianze kuhusu kuondoka kwa tu ile kazi haiendelei, akasema Matayo. Matayo, sina uhakika kama nitaweza kufanya kazi nyingine zaidi ya upelelezi. Sifahamu chochote kile kuhusu biashara mimi. Usiogope, nitakusaidia. Hata mimi nilipata wakati mgumu sana mwanzo nilipoamua kuachana kabisa na hii kazi na kufanya kazi zangu binafsi, lakini baadaye nikazoea na wewe pia utazoea, akasema Matayo, na safari ikaendelea kimya kimya. Sishangazwi na maamuzi ya rais kwamba uchunguzi uendelee, kwani toka awali alikuwa amekwisha onyesha kila dalili za kutaka swala hili lisiendelee. Bado ana hasira kwa kifo cha Nathan. Kwa kuwa ndiye mwenye kazi, kuja tuheshimu maamuzi yake, lakini amekosea sana. Angeji swala hili tulimalize na ukweli ujulikane. Hili ni jambo pana sana tofauti na anavyokuwa analifikiria. Hata hivyo anatafuta watu wengine watakaoendeleza pale tulipokuwa tumeishia sisi. Hawatapata kazi kubwa kwa sababu tumekwisha toboa tundu na mwanga mdogo unaonekana, akawaza Matayo. Walifika nyumbani kwa Matayo. Kamila akaingia chumbani kwake kupumzika. Wakati Matayo anajiandaa kwenda katika mambo yake ya biashara, simu yake ikaita, ilikuwa ni Teresa. Halo Teresa, Matayo uko wapi? Nimekutafuta hapa Ikulu nikaambiwa kwamba tayari umekwisha ondoka. Ya, tayari nimeondoka Teresa, sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa hapo baada ya dada yako kuzuia tusiendelee na kazi ya uchunguzi. Na mimi tayari amekwisha kueleza. Amenieleza, nimeshtuka sana. Wewe umeamua nini? Nimeyapokea maamuzi yake na nimekubali kuto kuendelea na uchunguzi. Narejea tena katika shughuli zangu za kawaida za biashara. Asante sana Teresa kwa ushirikiano mkubwa ulionipa, na nitatafuta nafasi walau kwa chakula tukae tu tuzungumze mambo mengine tofauti na hili, kwani tayari tumekwisha kwa marafiki. Naamini kwamba hautanikatalia siku nikikupa mwaliko. Usiogope Matayo, muda wote unakaribishwa. Asante sana, akajibu Matayo. Ukimya wa sekunde kadhaa kabla Teresa akasema, Matayo uko wapi? Niko nyumbani lakini nataka kutoka kwenda katika miradi yangu. Usitoke hapo, nakuja sasa hivi. Kuna jambo nataka tuzungumze. Sawa, nakusubiri, akasema Matayo na kukata simu. Teresa aliwasili nyumbani kwa Matayo na kumkuta akimsubiri. Karibu sana Teresa. Ah, asante. Mzungu wako yuko wapi? Amepumzika. Teresa aliguna. Watu na wazungu wao, akasema. Teresa, hebu achana nayo mambo bana. Uliniambia kwamba una jambo unataka kuzungumza na mimi. Uache tena nipumue Matayo jamani. Hautaki kuniona hapa kwako eh? Ah, sio hivyo Teresa. Kama sio hivyo mbona sasa unaniharakisha nikueleze kitu ambacho kilichonileta hapa? Basi samahani Teresa, sikumaanisha hivyo unavyofikiria. Karibu sana. Tayari umekabidhi ofisi. Hili ndilo hasa lilonileta hapa kwako, akasema na kunyamaza kidogo. Nimefika Ikulu mapema leo kama nilivyokuwa nitaka, nikakutana na huyo atakayekuwa anatumia ofisi yangu. Ni mwanadada mrembo sana, mtoto wa Rais Arnold Mubara. Baada ya kuwa naye kwa masaa kadhaa nikimuelekeza mambo mbalimbali, kuna mambo ambayo yamenipa wasiwasi sana kuhusu yule msichana. Akanyamaza kidogo na kumtazama Matayo na kuendelea. Kuna mambo yamenipa wasiwasi kuhusu yule mdada anaitwa Tausi Mubara. Katika siku moja aliniambia kwamba hajawahi kabisa kufika Tanzania na hii ni mara yake ya kwanza. Maisha yake yote ameishi nchini Marekani na ndiko alikojifunza Kiswahili. Baada ya kuonana na rais, akanielekeza kitu cha tofauti kabisa, akasema kwamba Tausi ni mtoto wa nje wa Rais Arnold Mubara, lakini amelelewa na Bibi Aprili. Nikashangaa kidogo na kujiuliza Bi Aprili alimleaje wakati Tausi hajawahi kabisa kufika Tanzania. Nikamuuliza pia Tausi kama anafahamu maana jina lake la Tausi, akasema kwamba hafahamu chochote kile. Nikamuuliza nani aliyempa hilo jina la Tausi, akadai ni baba yake Arnold Mubara. Nikamuuliza kama muda wote alikuwa anaishi nje ya nchi, lini ilikuwa ni mara ya mwisho kuonana na baba yake? Akajibu kwamba walionana miezi miwili kabla baba yake hajafariki, alipokuwa amekwenda Marekani kupima afya yake. Nikamuuliza kama anawafahamu na kuwasiliana ndugu zake wanaochangia nao damu na baba yake, akasema kwamba amewahi kukutana na mmoja tu anaitwa Nancy, wengine hajawahi kabisa kuonana nao. Dada alinieleza kwamba ameamua kumsaidia Tausi baada ya kuombwa na Bi Aprili alikuwa amemfuata jana Ikulu. Matayo akamtazama Teresa kwa muda kisha akasema, Teresa, umenipa maelezo marefu lakini bado sijafahamu ni kitu gani hasa ambacho unachokihitaji kutoka kwa huyu Tausi. Ana tatizo gani? Matayo, nimekuja kukueleza ili umchunguze huyu msichana ni nani hasa.
Anaonekana kwamba sio mkweli, hivyo nimekuja na nakala za vyeti vyake hapa vya taaluma ili mnisaidie kuweza kufanya uchunguzi kwanza kuhusu elimu yake, alafu pili kuhusu maisha yake. Unahisi amedanganya kuhusu elimu yake? Nahisi ametudanganya kila kitu kuhusu yeye. Hivyo naomba ninyi mliobobea katika mambo haya ya uchunguzi mnisaidie kuweza kumchunguza. Ninaamini kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa kuhusu yule msichana. Matayo akashusha pumzi na kusema, unataka kufanya nini baada ya kumfahamu? Hilo ni juu yangu, ninachokihitaji ni kumfahamu tu vyema Tausi. Sawa, hilo halina tatizo, tutakusaidia kumchunguza. Akasema tena kwenda chumbani kwa Kamila akamwelekeza kila kitu, alafu wakaenda sebuleni. Kamila na Teresa wakasalimiana. Kamila akaiwasha kompyuta yake na kuchukua kifaa cha kuhifadhi kumbukumbu cha Teresa akachomeka katika kompyuta yake na kuzipata nakala za vyeti vya elimu ya Tausi. Amesoma chuo kikuu cha Howard, akasema Kamila na kuanza kubofya kompyuta yake, na baada ya dakika 10 akasema, katika kanzidata ya chuo kikuu cha Howard hakuna jina Tausi Mubara. Hawajawahi kuhifadhi jina kama hilo. Hilo linawezekanaje wakati cheti chake kina jina la Tausi Mubara na kimetolewa chuo kikuu cha Howard? Teresa akauliza. Usiamaki Teresa, bado tunaendelea na kumchunguza. Ngoja tuchunguze pia katika hizi shule na vyuo alivyoorodhesha kwamba amesoma. Akasema Kamila akaendelea kubofya kompyuta yake huku akina Mateo akiwa wanamtazama. Ilimchukua zaidi ya dakika 10 alafu akasema, hivi vyeti vyote ni bandia. Huyu Tausi hajawahi kusoma katika vyuo hivyo alivyoorodhesha kwamba amesoma. Akasema Kamila. Oh Mungu wangu, Teresa akashangaa. Teresa, ulikuwa sahihi. Huyo msichana ni mwongo. Amedanganya ili apate ajira Ikulu, akasema Matayo. Nilikuwa na wasiwasi naye sana, ndio maana nikataka kumfahamu vyema. Kumbe ni mwongo, hana elimu anayodai kuwa nayo, akasema Teresa. Kwa nini adanganye? Tuanzie hapo, akasema Matayo. Nadhani kuna ulazima wa kuweza kumfahamu zaidi. Moja kati ya nyaraka alizoambatanisha ina picha yake, ngoja tutumie picha hii hapa kuweza kumtafuta. Leo lazima tufahamu ukweli kuhusu yeye. Akasema Kamila na kuchukua picha ile ya Tausi na kuingiza katika programu maalum ya kutafuta picha na akaanza kutafuta. Itachukua muda kidogo kwani picha ni nyingi sana, lakini inatafuta kwa kasi kubwa sana. Akasema Kamila ndio kama amekaa kimya tu akiwa anasubiri kompyuta imalize kazi. Ilichukua zaidi ya dakika 10 halafu ikatoa mlio na picha kubwa inayofanana na ile ya Tausi ikajitokeza. Huyu hapa, akasema Tausi. Ni mwenyewe Tausi, akasema Teresa. Jina lake ni Olivia Howard, mzaliwa wa Texas, Marekani. Babake anaitwa George Howard na mama yake anaitwa Elizabeth Howard. Baba yake ni mwanajeshi mstaafu. Huyu msichana ametudanganya, haitwi Tausi, akasema Kamila. Dada anapaswa kufahamu haraka sana kuhusiana na huyu msichana, akasema Teresa huku akishika simu yake, lakini Mathayo akamzuia. Subiri kwanza, usimjulishe rais. Lazima kwanza tumfahamu kwa kina huyu mtu. Kwa nini atoe taarifa za uongo? Kwa nini amdanganye rais? Akauliza Matayo. Lazima na sababu maalum. Hawezi kabisa kumdanganya mkuu wa nchi bila sababu, akasema Kamila. Ulisema Tausi alipelekwa Ikulu na Bibi Aprili Mubara, si ndio? Dada alinieleza hivyo kwamba Aprili Mubara ndio ambaye alikuwa amekwenda pale Ikulu jana akamuomba msaidie kumpa kazi Tausi, akidai kwamba ni mtoto wa Rais Arnold Mubara aliyekuwa amezaa na mwanamke mwingine. Kuna kitu ambacho kinachanganya hapa. Aprili Mubara amemfuata rais akasema kwamba Tausi ni mtoto wa nje wa ndoa wa Arnold na yeye ndiye alimlea. Taarifa tulizonazo zinaonyesha kabisa kwamba hakuna jina Tausi Mubara bali anaitwa Olivia Howard. Kwa nini sasa Aprili naye ameshiriki uongo mkubwa namna hii? Akasema Matayo. Ili tuzidi kuwa na uhakika, tufahamu Arnold Mubara alikuwa na watoto wangapi, wako wapi, na kama ikiwezekana tuwasiliane nao tufahamu kama wanamfahamu ndugu yao Tausi. Akasema Kamila na kuanza tena kubofya kompyuta. Ilikuwaje hadi ukaanza kumuuliza maswali Tausi na ukahisi kuna jambo aliko sawa? Matayo akauliza. Teresa akasema, sikupendezwa na kitendo cha dada kunitaka nimpe mtu mwingine ofisi yangu, hivyo nikaamua kumhoji ili kumfahamu ni nani, katokea wapi. Lakini nilivyozidi kumhoji nikagundua kwamba kuna mambo ambayo alioniambia hayakuwa ya kweli, na ndio maana nikapata wazo la kumchunguza ili kumfahamu vizuri, akasema Teresa. Nafurahi kushirikiana na wewe Teresa, umeibua mambo mengi sana. Bila wewe tusingefahamu kuhusu Nathan na wala mambo ya asili ya George Mzabwa. Leo tena umeibua swala jingine kabisa muhimu sana kuhusu huyu Tausi, akasema Matayo. Kamila akaendelea kubofya kompyuta yake na baada ya muda akageuka. Tayari Arnold Mubara alikuwa na watoto wawili pekee ambao ni Nancy na Jacqueline Mubara. Nancy yuko Marekani na Jacqueline yuko nchini Rwanda. Anafanya kazi katika shirika la afya duniani. Huyu ni rahisi sana kumpata. Tupige simu ofisi ya WHO Rwanda, Tuombe kuzungumza naye. Akasema Kamila, na bila kupoteza wakati zikatafutwa namba za simu za WHO Rwanda. Teresa akapewa apige simu. Halo, ikasikika sauti upande wa pili. Halo, naongea na Jackie Mubara? Teresa kauliza. Ndio. Nani mwenzangu? Naitwa Teresa Matope, nafanya kazi Ikulu. Oh, Teresa, nimefurahi kukufahamu. Una uhusiano na Rais Vivian Matope? Ndio, dadangu. Oh, vizuri sana. Nikusaidie nini Teresa? Samahani sana Jackie, kuna kitu ambacho nataka kuuliza. Nataka kufahamu kuna ndugu yenu ameanza kazi leo hapa Ikulu, anaitwa Tausi Mubara. Anadai kwamba yeye ana mama yake mwingine. Unamfahamu? Tausi Mubara? Jackie kashangaa. Ndio, unamfahamu? Hapana. Hatuna ndugu mwenye jina kama hilo katika familia yetu. Sisi tumezaliwa wawili pekee, mimi na Nancy, na baba yetu hajawahi kuwa na mtoto wa nje. Ametokea wapi Tausi? Ametokea Marekani na anadai kwamba amelala mama yenu Bi Aprili. Je, kuna ukweli wote katika hili? Hapana. Hakuna ukweli wote ule. Mama ametulea sisi wawili pekee na hajawahi kabisa kulea mtoto mwingine wa nje. Huyo anayejitangaza kwamba ni ndugu yetu ni mwongo kabisa na sitaki kabisa kuchafua jina la baba ambaye alikuwa ni mwaminifu sana katika ndoa yake. Mchunguzeni mumfahamu vizuri na ikiwezekana muiteni mama, yuko hapo Dar es Salaam, aje amumbwe kabisa huyo mtu. Jackie, asante sana kwa ushirikiano wako. Asante pia na wewe kwa kunifahamisha juu ya swala hili. Nijulishe pia mtakapokuwa mmechukua hatua dhidi ya huyo mtu. Nitakujulisha, usijali. Akasema Teresa na ukata simu uso ukiwa umejikunja kweli kweli. Ni uongo mtupu, akasema kwa sauti ya ukali sana. Jacqueline amekana kabisa kumfahamu huyo mtu anayejiita Tausi. Anadai kwamba wamezaliwa wawili tu na ndugu yake Nancy. Baba yao hakuwahi kabisa kuwa na mtoto nje. Kwa hiyo mambo yote ya Tausi kuwa mtoto wa Arnold Mubara ni uongo mtupu, akasema Teresa. Kama ni hivyo basi kwa nini Bi Aprili ashiriki uongo kama huu? Kwa nini akiri kwamba Tausi ni mtoto wa marehemu mumewe wakati sio kweli? Mata akauliza. Hapa kuna kitu tunakikosa hapa. Inawezekana labda Tausi akawa kweli mtoto wa Arnold. Kwani mambo mengine waga ni siri ya wazazi na watoto, waga hawajulishwi kabisa, akasema Kamila. Nadhani kuna ulazima wa kuweza kumchunguza zaidi huyu Tausi. Teresa, itakulazimu urudi tena Ikulu. Jitahidi uwe karibu sana na Tausi. Mchunguze bila ya mwenyewe kuweza kufahamu kama anachunguzwa. Angalia kila kitu anachokifanya. Angalia nyendo zake zote. Muda wa chakula muombe utoke naye kwenye chakula cha mchana na utajulisha mara mtakapokuwa mmekwenda, na sisi tutakuja hapo mara moja kuja kumchunguza pia. Ukiona chochote ambacho si cha kawaida, nijulishe mara moja. Sawa Matayo, japokuwa sikutaka tena kurejea Ikulu, lakini kwa umuhimu wa jambo hili ngoja nirejee nikaendelee kumchunguza. Nitakujulisha kila kitu. Akasema Teresa. Wakagana wakaondoka na kuelekea Ikulu. Matayo, jambo aliloleta Teresa lina mantiki kubwa sana na inabidi lisiishie hapa, tuendelee kulichunguza. Huyu Tausi amedanganya elimu yake, amedanganya maisha yake kwa sababu gani labda? Je, ni kweli amefanya haya yote kwa ajili ya kupata ajira? Hainiingia akilini hata kidogo. Lazima kuna sababu. Huyu sio Mtanzania, ni Marekani. Kwa nini akaombe kazi Ikulu? Kamila akauliza. Amefanikiwa kupata kazi kirahisi kwa sababu ya kumtumia mke wa Rais Arnold Mubara. Yule ni mama mwenye heshima zake, na alipokuwa amemfuata Dr. Vivian akamtaka ampe kazi Tausi, asingeweza kabisa kukataa. Hata hivyo tunapaswa kufahamu mahusiano ya Aprili na huyu Tausi. Naye rafiki yangu mmoja ni FBI, angeweza kunisaidia, lakini sitaki kabisa afahamu mahali nilipo. Akasema Kamila na kuinamisha kichwa. Kamila, mimi sioni sababu ya kuendelea kuumiza vichwa vyetu wakati. Matayo, nimekumbuka kitu, akasema Kamila. Kuna rafiki yangu mwingine ni mdukuaji mkubwa sana na hata vitu vingi nimejifunza kwake. Amewahi kufanya kazi ya FBI na sasa hivi anafanya kazi zake binafsi. Akasema Kamila. Matayo akampa simu na Kamila akaandika namba na kupiga, na baada ya sekunde kadhaa simu ikapokelewa. Halo. Halo Eddie, mimi Kamila hapa. Oh, Kamila. Uko wapi? Nimesikia masaibu yaliyokupata bwana. Ah, hayo sio muhimu sana kwa sasa hivi Eddie. Nimekupigia naomba msaada wako. Nakusaidia nini Kamila? Kuna msichana mmoja nahitaji kupata taarifa zake, anaitwa Olivia Howard kutoka Texas. Kafanya nini tena? Ah, usitaki kujua Eddie. Naomba nifanyie tu hiyo kazi bana. Sawa, nipe dakika 2, akasema Eddie. Huyu ni rafiki yangu sana. Tumeshaisaidia katika mambo mengi sana. Ni mdukuaji hatari mno. Akasema Kamila. Baada ya dakika 3 tu kama alivyokuwa ameahidi, Eddie akapiga simu. Kamila, huyo Olivia Howard ni agent wa CIA. CIA? Kamila akashangaa. Ndiyo Kamila. Yuko katika orodha za majenti wa CIA lakini kwa siri sana. Asante sana Eddie, akasema Kamila na kukata simu. Tausi ni CIA. CIA? Ndio, amepandikizwa pale Ikulu kwa kazi maalum.
Akasema Kamila, na ukimya mfupi ukatawala. Dr. Vivian, nilifanya kosa kubwa sana kuamua kusitisha ule uchunguzi wetu, lakini kwa hili la Tausi itatulazimu kuendelea na uchunguzi wetu kwa siri bila rais kufahamu. Swala hili naliona dogo lakini ni pana sana. Marekani wanatumia kila mbinu hasa kwa wakati huu ambao kuna mvutano na Tanzania ili waweze kupata taarifa za kila anachokifanya rais. Naamini huyu atatusaidia sana kuweza kufahamu mambo mengi. Kitu cha msingi ni kumweleza Teresa afanye kila awezalo kuipata simu anayoitumia Tausi ili tujue ni watu gani wanawasiliana nao. Hii itatusaidia kuweza kufahamu mtandao wake. Hilo ni wazo zuri sana, akasema Kamila, na Mateo akampigia simu Teresa akamtaka afanye juu chini ili aweze kupata simu anayotumia Tausi. Vipi kuhusu yule mama ambaye aliyempeleka Tausi kwa rais? Huzani kama naye pia anatakiwa achunguzwe? Akauliza Kamila. Aprili Mabura ameshiriki katika kumuingiza Ikulu Tausi kwa kudanganya kwamba ni mwanae. Lazima tumchunguze na kufahamu kwa nini alifanya hivyo. Huyu ni mwanamke mwenye heshima kubwa sana, inawezekana CIA wakawa wanamtumia bila yeye mwenyewe kuweza kujifahamu. Hata hivyo lazima tumchunguze. Kwa sasa hivi ngoja tusubiri mrejesho kutoka kwa Teresa, ndipo tutakapokuwa tumejua tufanye kitu gani. Wakati tukimsubiri Teresa, hebu tukague maendeleo ya mradi wangu wa kiwanda kule, akasema Matayo. Wakaingia garini wakaondoka. Paris, Ufaransa. Peniela hakutaka tena kuendelea kukaa ofisini kwake, akaondoka kurejea nyumbani. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana. Alipofika nyumbani alitoa maelekezo kwa walinzi na watumishi wake kutosumbuliwa na mtu yeyote, akajifungia chumbani kwake. Alichukua albamu kubwa ya picha akaanza kupitia picha moja na akakumbuka mambo mengi sana. Na akiwa katika tafakari nzito ya maisha yake, simu ikaita. Akatazama mpigaji na kwa haraka akalitupa pembeni albamu la picha na kupokea ile simu. Hello Lidi. Dada, tayari nimeshakamilisha ile kazi. Asante sana. Hebu nipe majibu. Nimefuatilia ile akaunti ya George Mzabwa. Ni kweli amekuwa akipokea fedha kutoka kampuni inayotengeneza saa ya Flamingo iliyopo Marekani. Kiasi cha mwisho kuingizwa katika akaunti yake ilikuwa ni shilingi milioni 770. George alizitoa hizo fedha na kuziweka katika akaunti tatu tofauti, lakini zote ni za kampuni ya kuchonga madini ya vito ya Tanbest Gemstone Limited. Kampuni hii inafanya biashara na kampuni ya Flamingo. Nimefuatilia hizi fedha zilizokuwa zimewekwa katika akaunti tatu za kampuni ya Tanbest. Katika akaunti moja fedha zilitolewa na mtu anaitwa Ranbir Kumar. Katika akaunti ya pili fedha zilihamishwa na kuingizwa katika akaunti nyingine ya Robert Mwainamela na baadaye zikatolewa zote. Katika akaunti ya tatu fedha zilitolewa na Ranbir Kumar. Kuhusu ile kazi ya pili uliyokuwa umenipa ya kufuatilia wamiliki wa kampuni za AD Electronics na Flamingo. Umegundua nini? Makampuni yote mawili yanamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Edwin Washington. Edwin Washington? Peniela kashangaa sana. Ndio dada. Edwin Washington ndiye mmiliki wa hizi kampuni zote mbili. Akasema Ridi, na ukimya mfupi ukatanda, kisha Peniela akasema, Lydia, asante sana. Naomba asifahamu mtu mwingine yoyote kuhusu mambo haya niliyokuomba unifanyie. Usihofu dada, akasema Lydia na kukata simu. Peniela akavuta pumzi ndefu na kuhisi baridi kwa ndani. Matayo alikuwa sahihi kabisa. Andrea na mwanae Anderson wana siri kubwa sana. Inawezekana nitumia bila mwenyewe kujielewa, kama nilivyosema Matayo. Akawaza. Matayo alisema kwamba George Mzabwa alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa na baadaye akajipiga risasi. Alikuwa anashirikiana na shirika la ujasusi la CIA, na kwamba CIA amekuwa akitumia Escom Bank ambayo mimi ni mmoja kati ya wamiliki kupitishia fedha zake kwa ajili ya operesheni zao nchini Tanzania. George amekuwa akitumia fedha nyingi kutoka kampuni ya Flamingo inayomilikiwa na Andrea. Nachojiuliza kama Flamingo anafanya biashara na kampuni ya Tanbest ambayo inawezekana labda George alikuwa na hisa, kwa nini sasa wasilipe kampuni moja kwa moja hadi fedha zipitie kwanza katika akaunti ya George ndipo aziingize katika akaunti za kampuni ya Tanbest? Kama CIA wamekuwa wanapitisha fedha kwa kutumia benki ya Escom, inawezekana kampuni ya Flamingo ndio ambayo inayotumika kupitisha hizo fedha. Kama jibu ni ndio, Andrea Pila ndiye mmiliki wa kampuni hiyo. Analifahamu hilo? Akajiuliza Peniela na kushtuka ghafla. Oh my God. Inawezekana Andrea akawa ni CIA. Akajiuliza na kutazama juu kwa sekunde kadhaa, alafu akainuka akavaa na kuingia katika gari akaondoka peke yake bila hata walinzi. Lazima nimchunguze pia Anderson.
Kuna mambo ambayo atakuwa ananificha huyu. Kauli ya Mateo kwamba Anderson na babake wananitumia bila mimi mwenyewe kuweza kujifahamu inanifanya niwaze mambo mengi sana. Baada ya kumfahamu Andrea Pila ni nani, nimeanza kuwa na mashaka mengi sana tena Anderson. Kuna uwezekano mkubwa nikafahamu mambo ambayo sikuwahi kabisa kuyafahamu kuhusu hawa jamaa. Namshukuru sana Mateo kwa kuweza kunifumbua macho. Sikuwahi kabisa kuhisi chochote kile kibaya kuhusu Anderson na baba yake. Kitendo cha Anderson kuwa na majina mawili tofauti kimenishtua sana, akawaza Peniela. Akielekea nyumbani kwa mpenzi wake Anderson Pila. Alifahamika nyumbani kwa Anderson, hivyo hakuna aliyeweza kumzuia na moja kwa moja kaingia chumbani kwa Anderson kwa kuwa alikuwa na ufunguo. Aliangazangaza wapi aanze kuchunguza, mara simu yake kaita, alikuwa ni Anderson Pila. Peniela akatetemeka na kuogopa kupokea. Simu ikaita tena na safari akaamua kuipokea. Hello Anderson, akasema Peniela. Peniela, mpenzi wako uko wapi? Akauliza. Peniela akababeka kujibu. Uko ofisini? Anderson akauliza. Hapana, siko ofisini, nimekwisha toka tayari. Uko wapi mida hii? Nimetoka kidogo, kuna mahali ambako nimekwenda. Sawa mpenzi, basi ukirejea nyumbani kwako unifahamishe, nataka kuonana na wewe. Basi nitakujulisha. Akasema Peniela na kukata simu, akashusha pumzi, akasogelea kabati kubwa la nguo akalifungua, akaona drawer ndogo. Nimewahi kumwona Anderson akiweka vitu katika drawer hii. Inawezekana naweza kukuta baadhi ya vitu vyake vya asili kama nilivyokuwa nimekuta kwa babake Andrea. Akaanza Peniela kufungua ile drawer. Kabla hajagusa chochote kila akasikia mlio wa kitu, akageuka na kugundua mlio ule ulikuwa umetoka katika kitu mfano wa saa ambacho kilikuwa kipo juu ya ukutani, kikionyesha namba zikienda kwa kasi kubwa sana, na mara namba zikasimama kukaonekanika 02. Nini kile? Akajiuliza, na mara sauti kasikia kutoka katika kile chombo. La Sot Evast Evrone. Ikiwa na maana mlango umejifunga. Haraka haraka Peniela akakimbia hadi mlangoni akajaribu kufungua, lakini au kufunguka, tayari ulikuwa umeshajifunga. Oho, no no no. Mambo gani tena haya? Akaanza Peniela akiwa amechanganyikiwa, akachukua simu yake na kutaka kumpigia Anderson, lakini kila alipojaribu kupiga simu haikutoka. Ah, nimeingia choo cha kiume. Yaani huku mahara siko kabisa. Anderson atakuwa ameweka mfumo maalum katika chumba hiki. Akiingia tu mtu ambaye hamtambui, basi kila kitu kinajifunga na hawezi kabisa kutoka. Ah, nimekwama, lakini lazima nitafute namna ya kuweza kujiondoa humu kabla Anderson hajanikuta. Hapa nikakosa jibu la kuweza kumpa, nimekuja kutafuta nini chumbani kwake bila hata kumjulisha. Akawaza Peniela na kuliendea dirisha, lilikuwa ni dirisha imara sana. Akajaribu kuweza kuligusa, akapigwa na shoti ya umeme. Ah, ama kweli ndege mjanja unaswa katika tundu bovu. Nimenaswa humu na sielewi natoka vipi. Akawaza na kuketi kitandani akatafakari namna ya kuweza kujiokoa. Kabla hajaamua afanye nini, akasikia mlango unafunguliwa, akasimama haraka haraka na kusogea mlangoni, na ghafla hakuamini alichokiona. Alisema mlangoni alikuwa ni mpenzi wake Anderson Pila. Walipokuwa wanatazamana na Peniela akashindwa kabisa kuzungumza chochote kile, alikuwa anatetemeka kwa ndani. Halo Peniela, karibu mpenzi wangu, akasema Andrea, lakini bado Peniela aliendelea kusimama, hakuongea chochote kile. Anderson akaufunga mlango na kumsikia Peniela. Hapa ni kwako Peniela, hivyo usiwe na wasiwasi kabisa, ila ulipaswa kunieleza ukweli kwamba uko hapa na mimi nisingekuwa na shida na wewe, kwani hapa unaruhusiwa kuingia muda wote ule. Kingine naomba nikuweke wazi kwamba kuna kamera za siri humu ndani chumbani kwangu, na kila ninapokuwa naondoka nazungusha na simu yangu hapa. Hivyo chochote ambacho kinachoendelea humu chumbani kwangu wakati nikiwa sipo nitajulishwa kupitia simu yangu. Ulipoingia ndani nikajulishwa, na ndio maana nikawa nimekuuliza uko wapi, na hukunieleza ukweli, ukanidanganya. Nikapatwa na wasiwasi kwamba ujio wako huu sio wema, na hivyo nikawa nimefunga kila kitu kwa kutumia simu. Akasema Anderson, na Peniela akakasirika sana. Kwa nini ukanifanyia hivyo lakini Anderson? Huniamini au? Hutaki nije chumbani kwako wakati haupo? Akauliza. Swali hilo narejesha kwako. Kwa nini ukanidanganya nilipokuwa nimekuuliza mara ulipo? Kwa nini hukunieleza ukweli kwamba uko hapa nyumbani kwangu? Kwa nini ukaja kwa siri? Kuna nini ambacho unakitafuta labda? Tuanzie hapo. Akasema Anderson. Peniela hakuweza kujibu chochote kile. Una cha kusema Peniela? Akauliza Anderson akizidi kumsogelea Peniela. Kama hutaki kusema kwa ile yako mwenyewe basi nitakulazimisha kuongea, akasema Anderson. Naomba usinikaribie tafadhali, akasema Peniela, na simu ya Anderson ikaita, akaitoa mfukoni na kuipokea. Alivyokuwa anazungumza na yule aliyekuwa amempigia simu ndivyo sura yake ilivyokuwa inazidi kubadilika. Alipomaliza kuongea na simu akamtazama Peniela kwa macho makali sana. Umefanya nini nyumbani kwa baba wewe? Akauliza. Baba yako amekuelekeza nilichokifanya? Kwa nini ukamfanyia vile Peniela? Kukupenda huku kote tunakopendana haitoshi hadi uanze kutuchokonoa tu maisha yetu ya ndani? Wewe baba yako wote ni walaghai tu. Kwa Kwa nini hamkunieleza ukweli kuhusu biashara zenu? Mmekuwa mnanitumia tu kwa faida zenu. Mlizani kwamba sitakuja kuwagundua? Akasema Peniela kwa ukali sana. Peniela, tafadhali. Nakuomba sana. Ulichokigundua nyumbani kwa baba kibaki kuwa siri yako na usimueleze mtu mwingine yeyote yule. Nakupenda sana na nitakueleza kila kitu ili mradi tu kwamba unihakikishie kwamba swala hili litabaki kati yetu na hatafahamu mtu mwingine. Akasema Anderson akamkaribia Peniela ambaye alikuwa anasogea taratibu kuelekea mlangoni. Anderson alilifahamu lengo la Peniela akatoa bastola baada ya Peniela kukaribia mlangoni. Usijaribu kutaka kutoka Peniela. Nakupenda sana na sitaki kabisa kufanya chochote kile kibaya. Tafadhali kaa tuzungumze na nitakueleza kila kitu unachotaka kukifahamu, akasema Anderson. Huyu hajanifahamu bado historia yangu. Nikiwa timu SC4 nilipewa mafunzo ya hali ya juu sana. Ngoja nimuoneshe uwezo wangu sasa. Lazima nipambane ili kujiokoa hapa. Akawaza Peniela na ghafla akajifanya ameteleza na kutaka kuanguka chini. Anderson akaruka hatua mbili kumwelekea Peniela bila kujua kwamba ule ulikuwa ni mtego. Peniela, akasema Anderson na kuinama, lakini ghafla alipigwa teke kali sana lilomfanya apepesuke na kuanguka chini. Peniela akainuka kwa kasi akiwa na chuma mkononi alichokuwa amekiokota wakati akiwa ameanguka chini na kumpiga nacho Anderson usoni. Akatoa mguno wa maumivu makali sana. Bila kumpa nafasi akamwendea na kumpiga teke kali la mbavu, na Anderson akaanza kulalamika kuvunjwa mbavu. Peniela tayari alikuwa amekwisha pandwa na hasira, akachukua chungu cha maua na kumpiga na kikapasukia katika kichwa cha Anderson, akapoteza fahamu. Akainua mtungi wa pili na kutaka kumpiga nao Anderson, mara simu yake kaita. Alikuwa ni yaya wa Anamaria. Akauacha mtungi ule ukaanguka, akapokea simu. Hello, akasema, dada Anamaria amerudishwa nyumbani, anasumbuliwa na mafua. Nakuja sasa hivi, andaa nguo na vitu vyake kwa ajili ya safari. Akasema na kukata simu. Akamtazama Anderson ambaye alikuwa amelala akivuja damu. Alipandwa na hasira, akaanza kumpiga mateke usoni. Kwa sababu yako nilimwacha mwanaume aliyekuwa ananipenda kwa dhati ya moyo wake. Akayatoa maisha yake kwa ajili yangu mimi. Kumbe hukuwa na mapenzi yoyote na mimi. Wewe na baba yako wote ni mashetani wakubwa. Nimewachukia sana. Akasema na kumtandika teke kali la tumbo. Akatoka mle chumbani hadi katika gari lake na kuondoka kwa kasi kweli kweli. Akiwa njiani akatafuta namba fulani na kupiga. Donald, andaa ndege haraka sana, nina safari ya ghafla kuelekea Tanzania. Ndani ya nusu saa tayari nitakuwa niko hapo. Akasema Peniela, sawa mama, ndege iko tayari muda wote na nitakachokifanya sasa hivi ni kujaza tu mafuta ya kutosha kwa ajili ya safari hiyo ndefu. Akasema Donald. Alifika nyumbani kwake na kwa haraka akapakia baadhi ya vitu vyake vichache, akawachukua mwanae na mwangalizi wake wakaondoka kuelekea uwanja wa ndege. Hakutaka kuongozana na mlinzi yoyote yule. Ndege yake binafsi ilikuwa tayari, wakapanda na safari kuelekea Tanzania ikaanza. Narudi tena Tanzania. Anderson shetani mkubwa, naamini kwamba atakuwa amekufa. Nilimpiga sehemu mbaya sana. Najilaumu sana kwa kumwacha Matayo, mwanaume aliyenipenda kwa dhati, aliyatoa maisha yake kwangu. Lazima nifanye kila niwezalo kuweza kurudisha tena penzi letu, kwani naamini bado sijachelewa. Mimi ndiye ambaye nilimkosea kwa tamaa zangu tu, lakini hakuwahi kabisa kunikosea hata mara moja. Yeye ndio chanzo cha huu utajiri wangu na ndiye ambaye amenitoa mdomoni mwa mamba na kuyabadili maisha yangu. Simjulishi kama nakwenda Tanzania. Nitamjulisha nikifika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Akawaza Peniela. Naam. Msikilizaji, Peniela anarejea tena Dar es Salaam kufuatia maswaibu yaliyomkuta nchini Ufaransa. Nini kinakwenda kutokea kati yake na Matayo? Matayo anakutana na changamoto nyingi katika uchunguzi anaofanya. Je, atafanikiwa kuweza kuupata ukweli? Marekani wanapanga kumua waziri wao wa mambo ya nje ili wapate sababu ya kuweza kuishambulia Korea Kaskazini. Je, watafanikiwa mipango yao? Endelea kubaki na mimi kwa sababu nitakuwa pamoja katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Lakini katika sehemu ya pili mpaka hapa sina la ziada. Tukutane katika sehemu ijayo. Ndani ya SMix App unapata mpaka mwisho simulizi yetu au WhatsApp 0677062012. Patrick Sikendo mtunzi, director wewe ndo anayekusimulia. Tukutane katika sehemu ya tatu msimu wa pili.